Katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako, maana umekwisha kulihakikisha. Ni upanga, ni nyundo, ni moto ulao. Katika jina la Yesu, amen. Somo langu linaitwa ni wakati wa ndoto zangu kutimia. Ni wakati wa ndoto zangu kutimia. Kila jambo wa Kristo lina wakati na muda. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Lakini wakati tulio nao, aidha ujumbe huu ni kwa ajili ya watu wawili, mmoja, watatu, 10, 20, lakini nimesikia ni wakati wa ndoto kwenda kutimia. Wakati wa ndoto zako kwenda kutimia. Wakati wa ndoto zako kwenda kutimia.
Amen.
Mungu ni wa majira, Mungu ni wa nyakati.
Yes.
Kuna maandiko nikiyasoma kwenye Biblia, kuna watu unaona kabisa kwamba huyu ndio anakufa hapo.
Amen. Yes.
Alafu unashangaa anakuwa hai.
Mm.
Unashangaa baadaye amekuwa mtu mkubwa sana.
Amen.
Kwa sababu kila mmoja ambaye amewekewa ndoto na Mungu, lazima hiyo ndoto itimie.
Yes. Amina.
Kama nilivyotangulia kusema, mtu hata kufa kama Mungu ameweka vitu ndani yake.
Yes.
Na hauwezi sema kama, kwa sababu kila mmoja Mungu amemwekea vitu.
Mm. Yes. Mm.
Iwe anajua au hajui, amewekewa vitu.
Amen. Amen. Amina.
Na hivyo vitu ni lazima vitokee, kwa sababu ni makosa sana mtu kufa na vile vitu alivyoletwa navyo.
Yes. Amen. Amina.
Kwa hiyo sasa Mungu atafanya afanyavyo mpaka hayo mambo yatokee.
Yes. Mm. Amina.
Kilichokufanya umemwamini Kristo, si tu umekuja uponywe, si tu umekuja ubarikiwe, ila kuna zaidi ya pale.
Yes. Amen. Mm. Amina.
Mungu anataka kuziinua ndoto zako.
Yes.
Maneno haya ninayoyasema hauwezi yasikia ulimwenguni.
Mm.
Utasikia maneno ya hovyo kabisa.
Amen.
Utasikia maneno ya kuinamisha, ya kushusha.
Yes.
Lakini Mungu akitaka kuhakikisha kile alichoweka ndani yako kitimie, kuna mambo atakayo kukutanisha nayo.
Amina. Yes. Amina.
Hata wokovu, hata mimi najiulizaga, imekuwaje nimekuwa mchungaji?
Mm. Amen.
Kwa sababu kwa umri wangu na kijana kama mimi, nitakiwa saa hizi nakula bata mahali, nakula maisha mahali.
Yes. Amen. Kabisa. Hapo.
Lakini sasa nimekuwa hivi, na si tu kuwa hivi, nikastaarabishwa, kwa sababu huu ustaarabu nilionao sikuwa nao.
Mm. Amina. Yes. Mm. Amina.
Tuko pamoja?
Yes.
Hivi unavyoongea, unavyonisikia naongea kiupole, sikuwa hivi.
Mm. Amina.
Hivi unasema mchungaji anaongea kiupole kweli? Yaani mchungaji anaongea vizuri sana.
Mm.
Mimi sikuwa hivyo.
Mm. Amina.
Ungeletewa miaka kuanzia mwaka 2002 kurudi nyuma, ungesema wewe hufai kuwa mchungaji wangu, kwa sababu nilikuwa sistahili kabisa na sifai kabisa.
Mm. Amen. Yes. Amina. Yes.
Lakini kwa sababu ya kile kitu ambacho Mungu amekiweka, amekusudia kwamba wakati kama huu niwe hivi.
Mm. Amen. Mm. Amen.
Kwa hiyo sio mimi niliyejishape, ila Mungu amefanya kazi ya kunishape.
Yes. Amina.
Maana kwa nini nasema hivi? Amesema sio nyie mliyenichagua, ila mimi ndiye niliyewachagua.
Mm. Amina. Mm. Amen.
Hakuna aliyemwambia Yesu niokoe.
Yes.
Ameshtuka tu, ameokolewa.
Amina.
Kwa nini uokolewe?
Yes. Mm. Hapo.
Kwa nini rafiki yako hajaokolewa?
Ebe.
Baba yako pengine hajaokolewa?
Hapo.
Jirani hajaokolewa?
Hapo.
Kwa nini uokolewe wewe?
Hapo sasa hapo.
Na kwa nini saa hizi usikie haya maneno?
Hapo.
Unasikia haya maneno kwa sababu uko connected na muda ambao utakiwa usikie, ili kuna vitu vitokee, usife na hivyo vitu.
Yes. Mm. Amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu sasa.
Ndio maana sasa nimesema ndoto ni wakati wa ndoto zangu kwenda kutimia.
Yes. Mm. Yes. Kutimia. Yes.
Kwa sababu kila mmoja anayeishi ana ndoto.
Yes. Amen.
Iwe maskini, iwe hana chakula, iwe analala chini, iwe amefukuzwa na wazazi, iwe ametengwa na familia, ana ndoto.
Yes. Amen. Mm. Yes. Amen. Kabisa. Yes.
Isipokuwa ndoto yake ili itimie, kuna mambo anayotakiwa ayasikie.
Mm. Amen. Yes.
Na hayo mambo yanatakiwa yawe ya wakati.
Amen.
Kwa sababu kila jambo limeamliwa kwenye wakati.
Yes.
Sasa Mungu atafanya cha kufanya ili uokolewe.
Amen. Amina.
Kama nilivyokupa ushuhuda, nilitaka mimi kwenda Lamu kusoma Qur'an.
Yes. Mm.
Kwenye madrasa yetu tumetolewa mimi na rafiki yangu anaitwa Odilo kwenda Lamu, na nauli tumetumiwa tayari kwenda Lamu.
Yes. Yes.
Nauli ishakuja, ikawa siku ya Alhamisi, mimi nikampa Yesu maisha yangu, ambayo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu naenda Mombasa kusoma Qur'an.
Yes. Amen. Mm. Amen. Yes. Mm. Eh.
Na ustazi wetu amepewa nauli anazo, anatusubiria twende.
Yes. Amen.
Mimi nikampa Yesu maisha.
Eh.
Wakati naokoka, sikuwa na mpango wa kuokoka, kwa sababu nilikuwa na mishemishe za ajabu sana, na siwezi kukueleza kilichokuwa nakifanya, kwa sababu nilikuwa na jambo baya.
Yes. Amen. Yes. Amen. Mm.
Sasa na rafiki yangu mmoja Yohana.
Amen.
Yohana ndio aliyenipeleka kwenye hayo matukio.
Yes. Amen.
Sasa
Mm.
Yohana alikuwa ameokoka, ila Yohana alikuwa na wokovu nusu nusu.
Yes. Eh.
Ndio najua sasa hivi, kwa sababu kama alikuwa anashiriki na mimi hakuwa na wokovu kamili.
Amina. Mm. Amen.
Sasa wakati anataka kunipeleka, kulikuwa na mkutano wa Injili.
Yes. Amen.
Akaniambia, sasa ndugu yangu,
Mm.
twende kwanza tukawasaidie kushusha vyombo, halafu tukivipaka, kwa sababu mimi alikuwa nafikiri mwinjilisti wa kanisa, nafikiri nitakupeleka.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Tukaenda kushusha.
Mm.
Mahali alikuwa anafanya kazi mke wangu, hoteli moja ya kitalii inaitwa Swiss Farm Cottage.
Yes.
Yeye alikuwepo hapo.
Mm.
Tukaenda tukashusha.
Amen.
Tuliposhusha vyombo, pastor mmoja akaja, aliwahi kuniambia habari za Yesu.
Yes. Mm. Amen.
Akaniambia, sasa bwana Idi, umekubali sasa leo umpe Yesu maisha yako?
Yes. Mm.
Sasa wachungaji walikuwa ni wengi na wainjilisti pale.
Yes.
Nikaona hao jamaa wanaongea sana, tutasumbuana.
Mm. Yes.
Sasa niwafanyie pretender, niitike ila naitika hewa.
Amen. Yes.
Nikamwambia niko tayari, ili tu tumalizane tusisumbuane.
Mm. Amina.
Akasema basi njoo ndani.
Yes.
Tukaingia sebleni kwa yule mama.
Amen.
Akamwambia piga magoti.
Mm.
Nikapiga magoti, wakanizunguka, wakaniongoza maombi.
Yes. Mm.
Wanaongea kina nasema Wanaongea nasema hamna kitu hicho.
Mm. Mm.
Wakaniongoza.
Yes.
Nikakiri ile sala.
Amen.
Walivyomaliza wakanizunguka wachungaji.
Yes. Yes. Eh.
Wakaanza kuomba.
Yes.
Tunamweka kijana huyu mikononi mwako.
Yes.
Yesu mlinde na umsaidie, adumu kwenye wokovu.
Yes. Mm.
Nini na nini? Nikasema hamna. Auzubillahi, hamna, mshatani hamna. Bwana, nikamaliza safari ambayo nitakiwa kwenda.
Yes. Mm.
Ghafla nikashangaa wameweka mkanda wa jangalasoni.
Eh.
Sasa nikashangaa na uangalia.
Yes. Eh.
Nimeangalia saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 watu jamaa tufungulie mbwa.
Yes. Mm. Eh. Yes. Eh.
Inabidi muondoke.
Eh.
Kwetu ni mbali.
Amen.
Siwezi kwenda saa 4.
Mm.
Niko naangalia jangalasoni.
Yes.
Mke wangu ni shahidi ambaye niko naye sasa.
Amen.
Yohana alikuwa analala kwenye ofisi ya kanisani kama hii.
Yes.
Akamwambia bwana, kwenu ni mbali na kwenda kule ni giza totolo.
Amen. Mm.
Na kumbuka kijijini hamna umeme.
Yes.
Ni hapo tu ndio palikuwa na umeme hapo Swiss.
Amina.
Nikaenda kulala naye ofisini.
Yes.
Nilivyoingia, kwa sababu tumelala muda umeenda, nilivyojilaza nikaona nimeshika kitabu cheusi.
Mm. Yes. Eh, eh.
Halafu nimevaa suti.
Eh.
Nikaona mbele yangu watu wengi. Ndio maana nakwambia nina ndoto zifi.
Yes. Hey. Hey.
Lot people, watu wengi.
Mm.
Yaani sioni mwishoni wengi, afu nimesimama eti mimi nahutubia.
Yes. Amen.
Nikashtuka.
Mm.
Nikamwamsha Yohana, nikamwambia bwana, mimi sielewi.
Yes.
Akaniuliza unaona nini?
Amen.
Kama Mungu anamuuliza Yeremia unaona nini?
Yes.
Nikamwambia ninaona kani nashuka kama amevaa suti si, alafu naoja auzubillahi minashaitani rajim.
Eh, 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 eh.
Nikalala tena.
Yes.
Nikaona vile vile.
Eh.
Ule usiku haukuwa na furaha kwangu.
Yes. Eh.
Kwa sababu naona mambo ya kikafiri.
Mm.
Kukacha. Mimi nilikuwa navuta sigara.
Yes.
Nikamwambia kwa matukio yangu utachoka sana. Mwenye ndoto hafagi.
Mm. Yes.
Nasema hafagi.
Amen.
Hata unayemuona chakalamu utashangaa siku ni mstaarabu.
Yes. Amen.
Utasema ndio yule alikuwa anakaba watu na viloba na nondo, huyu ndio yeye.
Mm. Yule yule.
Ndio yeye, kwa sababu ana ndoto, ila shetani anataka tu kudivert, lakini Mungu amerudisha kwenye njia.
Yes. Amina. Amina. Hey.
Ni wakati wa ndoto kutimia.
Yes. Ni huu wakati.
Nasema ni wakati wa ndoto kutimia.
Amen.
Basi baada ya kumkiri Yesu,
Yes.
niwapo shule juzi, nikawa naenda mahali kufanya kazi zangu.
Amen. Yes.
Lakini nikaangalia bango la sigara.
Amen.
Nilikuwa Neema yuko wapi? Neema yule pale.
Yes.
Yes. Tulikuwa tunafanya kazi na baba yake wakati huo sio mchungaji.
Yes.
Amesoma mambo ya mason.
Mm.
Sasa tulikuwa tunaenda nyumbani kwao.
Yes.
Naenda nyumbani kwao Neema yule.
Yes.
Sasa nafika bondeni nawaza nitafanyaje kazi bila kuvuta sigara?
Mm. Yes. Hapo.
Sababu ilikuwa haiwezi. Nilikuwa nishakuwa teja.
Mm. Yes.
Nikaenda mpaka dukani nikatoa hela.
Yes.
Nikasema si nimeokoka. Hapo najisemesha mwenyewe eti.
Amen.
Nashindwa kuelewa hicho kitu sisi kimekuwaje. Si nimeokoka?
Hapo.
Wakati naongoza sala watu wanasema hamna.
Mm. Yes.
Baadaye naongea mwenyewe si nimeokoka lakini nikarudi mpaka barabarani.
Hapo. Yes.
Nikarudi dukani mara ya pili.
Amen.
Mara ya tatu nikakimbia.
Yes. Eh.
Nilipofika nikamwambia Pastor Chagonja, wakati alikuwa mzee wa kanisa.
Amen.
Nikamwambia bwana mimi nimeokoka.
Mm. Yes.
Asema wewe?
Eh.
Nikasema mimi nimeokoka.
Yes.
Asema kipimo changu ni leo tu.
Amina.
Tukifanya kazi mpaka jioni hujavuta, umemwamini Yesu.
Yes. Amina. Hey. Yes. Eh.
Tulikuwa tunajenga ukuta mmoja hivi wa mawe mahali.
Yes.
Wakati tunajenga akashangaa.
Yes.
Sasa kwa kila saa tu ashangaa tu nimechomoa nimewasha.
Yeah.
Akashangaa saa 3, saa 4, saa 6.
Eh. Eh. Eh.
So kweli ukweli. Ngambia nimeokoka bwana.
Ameokoka. Eh.
Tukaenda nyumbani tukasha kwa tukarudi.
Yes.
Jioni akaniambia sasa kama umeokoka Ijumaa kuna ibada twende tufunge kazi.
Mm. Yes. Amen. Mm.
Mbaya zaidi kanisa lililoko mlango umeangalia barabarani hivi.
Yes. Eh, eh, eh.
Halafu kanisa yenyewe sio kubwa kama hivi, dogo tu. Kwa hiyo mtu akipita barabarani akiangalia anaweza kuona walioko ndani wote.
Yes, yes. Eh. Yes. Eh.
Nilivyoingia tu nikaenda kubana kwenye mlango ili wakipita wasinione.
Mm. Amina.
Amen, amen.
Amen.
Mzee sasa kujitambulisha. Kuna wengine hawaji kanisani kwa sababu wanaogopa kujitambulisha.
Yes.
Mimi pesa kupewa mic sitaki. Hiyo inawasumbua wengi.
Mm. Amen.
Na mimi nikapewa, nikamwambia hakuna mic sasa. Wageni wetu watusalimie.
Yes.
Nina kajinzi kamebana hako, acha mchezo.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuongea. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Na nina nywele tulikuwa tunapaka sabuni hilo Omo. Yaani wewe msela alafu unafanya hivi.
Mm. Yes.
Nywele.
Amen.
Nikasema nikataja jina langu.
Yes.
Nimeokoka. Walishangilia.
Yes. Eh.
Haiaminiki kuokoka.
Amina.
Jumapili kanisani.
Mm.
Jumatatu natafutwa kwenda Mombasa kusoma.
Amen. Yes. Eh. Eh.
Wakaambiwa yule jamaa tunamuonaga anaingia pale kanisani.
Eh.
Na mimi nikiingia kwenye mlango, nyuma ya mlango na bana pale, ili wasinione watu.
Amen. Aya. Yes.
Ilichukua shida kubwa sana.
Amen.
Lakini nataka kuzungumza nini?
Mm.
Chupu chupu niende Lamu.
Yes.
Saizi mwenzangu ni mkufunzi Lamu.
Amen.
Amekuwa mwalimu Lamu, anaishi huko huko.
Mm. Eh. Yes.
Na mimi nimekuwa mwalimu wa neno la Mungu.
Amina. Yes. Ah. Hey.
Nataka kuzungumza nini?
Yes.
Ilikuwa ni hatua moja tu napotea jumla.
Amina. Kabisa, kabisa, kabisa.
Lakini pale pale mtu akanishika mkono kunirudisha kwenye njia ambayo leo wewe hapo unayenisikia usingekuwepo.
Yes. Amina. Yes.
Ndio maana nasema si tu kwamba umekuja, si tu kwamba uko hapo unanisikia.
Amina. Yes. Hapana.
Kuna jambo Mungu analitaka kwenye maisha yako.
Yes.
Ndio maana anataka usikie haya maneno, kwa sababu hautakufa mpaka hivyo vitu vitokee.
Amina. Yes. Amina. Hey. Yes.
Sasa kutoka hapo nikaendelea na maisha yangu.
Amen.
Sijai kwanza kuwa mchungaji.
Yes.
Ghafla tu moyo wangu, kwa nini natamani kuwa mchungaji eti natamani, lakini maisha naogopa hivyo hivyo, ishakuwa hivyo.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
Sasa hii ndio maana mtu akiwa kiongozi wa kanisa, mtu aseme tu wanafungua fungua makanisa, muambie kafungue na wewe, hawezi, kwa sababu hicho kitu hana.
Mm. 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 Amen. Yes. Amen. Mm.
Sisi tulianza hapa, sina fedha, tumeanza pamesimama, ila kuna matajiri ni Wakristo hawawezi.
Mm. Amen.
Kwa nini hicho kitu hawana?
Kabisa. Amina. Eh.
Kwa sema, na mimi nataka niwe mchungaji, haiwezekani. Sasa kumbe ile njia ni ya kunileta, kunileta, kunileta ili baadaye ile ndoto niliyoiota nikiwa nimelala ofisini ili itimie, lazima ifanyiwe mchakato.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amina.
Kuna njia lazima zitengenezwe zinifikishe hapa.
Yes. Amina.
Ndio ninaamini kwamba sitakufa kabla ya wakati.
Yes. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kuna ndoto ninazo kubwa. Hao watu niliowaona, hata sasa nikifanya namna hii nikumbuke ile ndoto.
Yes.
Kwa hiyo sio hawa, sio, ni watu wengi sana, wengi sana.
Amen.
Na juzi pastor akanipigia simu akaniambia, "Pastor, nimeona watu wengi sana unawahutubia."
Amen. Yes. Yes. Amina. Yes.
Nikasema hayo lazima yatokee. Na nikueleze wazi sasa.
Amen. Yes.
Wewe uliyeko hapa, inawezekana unalia, inawezekana umeinama, inawezekana huna kitu chochote. Kutokuwa na kitu leo haimaanishi ndivyo ulivyo. Mimi nakwambia hivi, kuna kamfumo katatengenezwa ambapo akili yako haijui, hako kamfumo kenyewe utashangaa tu umelukia eneo ambalo hukutarajia. Hata wewe kuwepo pwani hukujua. Ndio maana nasemaga hivi, mabinti wote wasiolewa hawana tofauti na mkimbizi,
Yes.
kwa sababu hawajui mahali pao ni wapi.
Amen.
Ni kweli?
Yes.
Narudia, mabinti wasioolewa hawana tofauti na wakimbizi, kwa sababu hawajui mahali pao.
Amen. Yes. Amen.
Leo unaweza ukamdharau,
Yes.
kesho ni first lady,
Kabisa.
mke wa rais.
Amen.
Mnauza yule aliyekuwa anahangaika yule ndio imetokea.
Yes.
Kwa nini? Kuna mambo yanatengenezeka. Nikupe mfano mmoja.
Yes. Amen.
Nasema ehe.
Amen.
Daudi kumzaa Suleimani nje ya ndoa, mimi naweza nikasema nikakusudi ka Mungu, kwa sababu angepatikana wapi mfalme mwenye hekima kama Suleimani? Lakini Daudi alikuwa amezaa watoto wake wengine wote, baadaye akazaa na mke wa Uria. Ndio akatokea jamaa mmoja anaitwa Suleimani. Ni kamfumo Mungu amekaunda kwamba ipite mchakato huu, kwa sababu kuna mtu namtaka, na huyo mtu ili atokee lazima atokee hapa, aconnect na hapa, ili atokee vile ambavyo nimeamua awe. Sema amen. Kitabu cha Samueli, Samueli wa pili, wa kwanza sura ya pili, imeandikwa Mungu humuinua mnyonge kutoka chini. Kwa tusome maandiko tusiyakosee. Samueli sura ile ya pili. Samueli sura ya pili. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 8 anasema hivi: humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili aweketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Humuinua nani? Mnyonge. Kutokea wapi? Mavumbini. Mavumbini, mahali pa aibu. Tuko sawa? Mahali pa fedheha, mahali pasipostahili huyo mtu. Anasema Mungu anamuinua mnyonge kutoka wapi? Kutokea mahali pa huzuni, ili amketishe na wakuu. Ila mwanzoni alikuwa mahali pa chini. Sasa Mungu anaamua kumpandisha, kumleta ili amweke na wakuu. Akasema kwa sababu dunia, nguzo za dunia zina Bwana, na ulimwengu ameuweka juu ya hizo nguzo. Ni dunia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwambie mwenzako, haijalishi ukoje sasa. Mwambie tena, haijalishi ukoje sasa. Mungu ana tabia ya kuwainua watu kutoka chini.
Yes.
Ndio maana siku moja nikasema, hata Mungu alipokuja duniani amevaa mwili, alipoanza kutaka kuwatumia watu wake,
Amen. Yes. Amen.
alichagua vinyonge, akasema ili niviaibishe vyenye nguvu.
Yes. Amen.
Anachagua walio dhaifu ili awafanye mashujaa.
Yes. Amen.
Na ndio maana siku moja nikasema hivi, wakati namsikia Pastor Joshua anafundisha jambo hili nikalizungumza.
Amen.
Akasema, alikuwa anafundisha na nukuu maneno yake.
Yes.
Akasema Yesu alipokuja ulimwenguni aliwakuta waandishi, Mafarisayo, Masadukayo.
Amen. Amen. Amen.
Akasema Mungu hajaenda kuwachagua wale waandishi wa sheria ili awafanye watumishi wake.
Yes. Amen.
Alichofanya, akaenda kwa wavuvi wa kawaida, akaenda kwa watoza ushuru, akaenda kwa watu wa makazi mbalimbali, akawachagua hao, akawafanya nguzo za Ukristo.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amina.
Hebu sema nguzo za Ukristo.
Nguzo za Ukristo.
Huu Kristo mwanangu unaouona, huu una nguzo.
Yes. Amen.
Nguzo zake ziko 12.
Yes.
Nguzo za Uislamu ni 5.
Amen.
Na Ukristo una nguzo 12. Wangapi walikuwa Waislamu hapa?
Yes.
Wangapi wanajua nguzo za Uislamu? Anataka anayejua nguzo za Uislamu. Nyewe mlikuwa Waislamu bandia. Hakuna Muislamu hapa? Unajua nguzo za Uislamu ni ngapi? Ni 5. Hivi unaweza kuzitaja? Unakumbuka umesahau? Baadhi umesahau.
Yes.
Sasa maajabu ya Qur'ani mpaka leo iko humu mzee. Naweza kutajia zote na kwa Kiarabu iko tu humu.
Amen. Mm. Mm. Yes.
Sasa nguzo za Ukristo ni 12.
Yes. Amen.
Ni wanafunzi 12.
Yes.
Ukristo huu unaouona, Biblia inasema umejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, ambao hao wanaoitwa mitume na manabii ni watu waliokuwa wavuvi.
Amen. Amina. Yes. Mm. Amina.
Petro alitolewa kwenye uvuvi, halafu baadaye Yesu alivyoondoka mbinguni, Petro aliwahi kurudi kwenye uvuvi.
Yes. Amen. Yes.
Akatokewa na Yesu akaulizwa, Petro, unanipenda?
Mm. Yes.
Amerudi wapi? Kwenye uvuvi wake wa kawaida.
Amen. Mm.
Alichagua vile vinyonge ili kuviaibisha vyenye nguvu.
Yes.
Na ndio maana waandishi na Mafarisayo walipowasikia wakasema, hawa hawana elimu.
Amen. Mm. Amen. Yes. Amen. Mm.
Wamepata wapi uwezo huu?
Hapo.
Wamepata wapi nguvu hii?
Hapo.
Kwa sababu hawa ni watu wasio na elimu.
Yes. Amina.
Ila ndio nguzo za Ukristo, ila hawana knowledge.
Mm. Yes. Amen.
Yesu akawafundisha miaka 3, maana alichukua mazuzu ili kuyafanya waelevu.
Yes. Amen.
Halo?
Amen.
Saa hizi unanisikia hapa,
Yes.
si tu unanisikia kawaida, na ndio maana lazima uwe attention kusikiliza, kwa sababu Mungu atajibu kupitia hii njia.
Amen. Yes. Amina. Yes.
Majibu ya Mungu, kuna njia kadha wa kadha Mungu anazotumia kujibu maisha ya watu, lakini njia moja wapo ni kulisikia neno kutokea madhabahuni.
Mm. Yes. Yes. Amina.
Pale mtu ambaye amejilaza chini kama Elia.
Amen.
Elia siku moja ametishwa na Yezebeli, maisha yake ni magumu, akaapiwa na Yezebeli, akasema miungu initendee vivyo hivyo, kesho nakiondoa kichwa chako.
Yes. Mm. Amen. Yes. Amen. Yes.
Elia akipiga macho namna hii, haoni nabii mwenzake wa kumsaidia.
Mm. Amen.
Akiangalia huko haoni nabii, haoni mchungaji, haoni mwinjilisti, haoni mzee wa kanisa, haoni muumini mwenzake.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Akasema nimeisha.
Mm.
Akakimbia akaenda kujilaza kwenye mletemu. Biblia inasema akasema, Baba, chukua roho yangu, kwa sababu wananitafuta, wameua watumishi wako wote, nimebaki peke yangu.
Amen. Mm. Amen. Yes. Yes. Amen.
Kwa hiyo ili nisife kwenye mkono wa mtu yoyote, Baba, chukua roho yangu.
Yes. Amen.
Mungu akamtokea akamwambia, acha ujinga, wewe una kazi hujamaliza, hufi.
Mm. Amen. Yes.
Akamwambiaje? Hufi, una kazi hujamaliza.
Amen.
Kwa nini aombe afe?
Mm. Yes.
Alikuwa na njaa, alikuwa anakimbia, alikuwa hana maji.
Amina. Amen.
Ndio maana kwenye ule mletemu vitu vilivyoshushwa pale, uliletwa mkate, uliletwa gudulia la maji.
Yes. Amen. Mm. Amina. Yes.
Akaambiwa amka, angalia pembeni.
Mm. Yes.
Kuangalia namna hii, akaona mkate uliookwa motoni, akaona gudulia la maji.
Amina. Yes.
Halafu malaika akamwambia, kula kunywa, maana una safari ya siku 40.
Mm. Yes.
Akapiga ule mkate na yale maji.
Amina.
Mtu aliyekuwa anakimbia hana matumaini, anatamani afe.
Yes. Amen.
Usitamani kufa, kwa sababu una mambo makubwa.
Aya. Amen. Yes.
Halafu
Mm.
cha pili, nishaoleza kwamba kila mmoja duniani hatakiwi kuondoka mpaka vitu alivyoumbiwa amerithisha.
Amen. Yes. Mm. Yes. Amen. Amina. Yes.
Narudia tena.
Amen.
Mimi hapa nikilala, sijalishisha mtu kitu nilicho nacho, sijafanikiwa.
Yes. Amina.
Mafanikio ya mtu ni kurithisha kitu alicho nacho.
Yes. Amen. Amina.
Ameondoka ila anaishi.
Yes. Amina.
Hayupo ila anaishi.
Yes. Amina.
Kwa nini? Aina ya mbegu aliyoiacha inatenda kazi duniani.
Yes. Amina. Hey.
Akaambiwa Elia, acha ujinga, hautakufa, maana kuna mambo haujalithisha, kuna vitu nimeviweka ndani yako na hautakiwi ufe mpaka hivyo vitu vitokee.
Yes. Yes. Amina.
Kwa hiyo Elia, tembea.
Amen. Amina.
Alivyomaliza kula, Biblia inasema akatembea kwa chakula hicho cha mkate na gudulia la maji siku 40.
Yes. Amen. Yes.
Anatembea jangwani, anatembea.
Amen.
Baadaye sana akaenda kujificha kwenye pango. Nitakupa maandiko.
Yes. Amen.
Akaenda kujificha kwenye pango, maana mkate umeisha, siku 40 zimeisha, njaa imerudi tena, mambo ni magumu.
Yes. Amen. Amen.
Lakini Mungu sio kama amemwacha, hajamwacha, ana vitu pamoja na njaa, lakini hajafa.
Yes.
Akaenda kujiingiza kwenye pango.
Amen.
Biblia inasema wakati akiwa pangoni, kukapita upepo mzito ukapasua miamba.
Yes. Amen.
Elia ametulia. Maana ya upepo mzito, majaribu makali ya kuumiza moyo.
Yes. Amen.
Elia akatulia pale.
Amen.
Biblia inasema baadaye ikapita miali ya moto kwenye huo mwamba.
Yes.
Elia ametulia pale.
Amen.
Baadaye vitu, upepo mwingi, akatulia pale. Baadaye kwa mara ya tatu, mara ya nne, akasikia sauti ya upole inamwambia Elia, hufi, ila ili urudi niliko kutoa, nenda ukampake Elisha mafuta, Yehu mafuta.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Yes.
Walikuwa kama wanne.
Yes.
Akamwambia kawapake mafuta, lakini akamwambia ila Elisha sehemu yako awe Elisha na Yehu awe mfalme wa Israeli.
Yes. Yes. Amen.
Hilo andiko umelipata?
Yes.
Soma andiko hili
Yes. Yes. Wafalme wa Kwanza sura ya 19.
sahihi sana, mstari wa kwanza mpaka wa kwanza mpaka 18.
Yes, maandiko yanasema basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari za mambo yote aliyoyafanya Eliya
Ahabu akamwambia Yezebeli habari za mambo aliyoyafanya nabii Eliya.
na jinsi alivyowaua manabii wote.
Huyo jamaa Eliya aliwakaanga manabii wa Baali 400 na pointi.
Yes. Yes. Yes.
Aliwaua wote kwenye mlima.
Yes.
Sasa Ahabu anamueleza mke wake Yezebeli.
Amen.
Ngojeni kidogo hapo, tulia kidogo, hebu niangalie. Ahabu ni mfalme,
Yes.
Yezebeli ni mke wa Ahabu.
Amina.
Maana yake tungesema Yezebeli ni mke wa rais.
Yes.
Sasa Ahabu anakuja, anampa taarifa mke wake.
Yes. Amen.
Anamwambia nataka nikupe taarifa ya mambo yaliyoyafanya Eliya. Hebu soma.
Yes. Wafalme wa Kwanza sura ya 19.
Endelea. Endelea.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe
Akampelekea Eliya ujumbe.
kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi,
Kusemaje? Anaapa kwenye miungu, sema miungu inifanyie vivyo hivyo na kuzidi.
na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao.
Umesikia? Anaanza kumtia tumbo joto.
Yes.
Anamwambia kesho nitakufanya kama ulivyowafanya manabii wa Baali ulivyowaua, na wewe kesho nitakuua.
Yes.
Endelea.
Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake.
Aliondoka. Yani tayari jamaa aliwakaanga manabii 400 wa Baali, lakini anamkimbia mwanamke huyu.
Yes. Moja
Na kwenye mlima aliua manabii wa Baali 100 ngapi? Lakini Yezebeli anamwambiaje?
300. Yes.
Sasa subiri kidogo. Yezebeli, umepata wapi nguvu ya kumtisha nabii aliyeua watu 400 wa Baali?
Hapo hapo.
Sasa nisikilize.
Yes.
Yezebeli si ndio kwamba alikuwa mwanamke mchawi eh?
Amen.
Alikuwa mwanamke mwenye miungu na uchawi mzito sana.
Amen.
Kwa hiyo ule waraka aliyompelekea Eliya, si tu waraka, ile ulikuwa nyuma yake una nguvu ya utiisho.
Amen. Yes. Amen.
Na ndio maana kuna vitu ukivisikiliza hata YouTube unakufa kiroho.
Yes.
Hakika kabisa.
Amen.
Kuna watumishi, kuna watu ukiwasikiliza ni mawakala wa ibilisi. Kwa kadri unavyowasikiliza nguvu ya maombi inaisha.
Yes. Amen. Hapo.
Unavyowasikiliza hamu ya Mungu inaisha.
Yes.
Unavyowasikiliza unaanza kuingiwa na roho nyingine ambayo inakufundisha ujuaji.
Yes.
Automatic unaanza kushuka.
Amen.
Lakini umeshukaje? Ni kwa sababu ya ujumbe uliousikiliza uliotokea kwenye chanzo kibaya.
Yes. Yes.
Akamwambia kesho nakumaliza.
Mm. Amen.
Endelea kidogo hapo.
Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja.
Mwendo wa siku moja
Akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe.
chini ya mletemu akajiombea roho yake. Mwanangu sikiliza.
Yes.
Hayo maombi sio utakiwa uombe.
Mm.
Kwamba yani mimi mateso niliyopata haya bora tu nife.
Mm.
Kwanza ufute leo.
Yes.
Bora tu mimi nivyo na shida, bora tu tuachane.
Yes.
Hiyo jambo futa. Wewe ni kiumbe.
Mm. Mm.
Mimi bwana kwa mateso ya ndoa haya bora tuachane.
Yes.
Futa.
Amen.
Kwa sababu hautakufa, maana kuna mtoto utakiwa umzae ambaye awe mtumishi wa Mungu.
Amen. Amina.
Mnaachanaje? Nauliza, mnaachanaje?
Hapo hapo
Kwa sababu kuna nabii atakiwa azaliwe kwenye matumbo hayo, kwenye hilo tumbo, kwenye hivyo viuno, na huwa iko connected.
hapo hapo. Mm. Yes.
Si tu kuzaliwa popote pale. Kila aliyezaliwa kuna connection iliyofanyika kati ya baba na mama.
Yes. Amen.
Si tu mtu amezaliwa.
Mm. Amen.
Niulize kwa nini?
Yes.
Ndio maana Mungu akajua kumpata mfalme kwa Daudi ni ngumu, kwa sababu ya tumbo la mke wake wa kwanza haliwezi kuzaa mfalme.
Mm. Amen. Mm. Yes.
Mtafute mke wa Uria.
Eh. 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 Eh.
Ni dhambi, lakini mambo ya Bwana yamefichwa.
Eh. Mm. Mm.
Huyo huyo kahaba akafyatua mfalme.
Yes. Amen.
Nanielewa au umetoka?
Amen.
Nanielewa umetoka?
Tunakuelewa.
Yule aliye mchepuko akazaa king.
Yes. Eh.
Mungu nakuuliza Bwana wa majeshi, kwa nini asizae mama yake Eliabu?
Hapo hapo.
Atakwambia hilo tumbo haliko connected na kuzaa wafalme.
Amina. Yes.
Ila ili kuzaliwe mfalme lazima aingie kwenye tumbo hili.
Mm.
Na ndio maana Mungu alipotaka kumleta Yesu alitafuta tumbo la Mariamu, mwanamke aliyekuwa hajui mume.
Amen. Mm.
Akasema hii tumbo nimeitakasa,
Yes.
nimeliweka wakfu kwa sababu ya aina ya mbegu ninayotaka itoke.
Amen. Yes.
Hata usipope makofi ndio hivyo hivyo.
Amina.
Endelea kidogo.
Yes.
Endelea.
Yes. Akajiombea roho yake afe.
Akaomba roho yake afe.
Akasema, yatosha sasa.
Akasemaje?
E Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
E Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa akasema mimi sina uwema kiivo kuliko wazee wangu mimi Bwana.
Naye akajinyosha akalala chini ya mletemu.
Huyu jamaa alikuwa amejiweka attention kujizinga.
Yes.
Akajinyoosha.
Yes. Mm. Yes. Yes. Amen.
Si Biblia inasema akajinyoosha? Sasa kujinyoosha ni nini?
Mm. Yes.
Ili afe.
Yes.
Akaambiwaje?
Akajinyosha akalala chini ya mletemu. Na tazama, malaika akamgusa, akamwambia, inuka ule.
Malaika akamgusa. Akamwambiaje? Inuka ule.
Akatazama, kumbe pana mkate uliookwa juu ya mkaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena.
Akala akanywa. Akajinyosha tena.
Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili.
Akasema kalikuwa kajeuli. Yaani amekula ameshiba, akasema mimi nataka tukufa.
Yes.
Hivi mnamuelewa jamaa?
Yes.
Yaani amepiga msosi wa kwanza, amejisikia nguvu, lakini ana kumbukumbu natafutwa.
Yes. Yes. Yes.
Taarifa mbaya ni mbaya sana.
Amina.
Endelea kidogo.
Yes. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako.
Inuka ule. Bado hii ngoma ni nzito. Anamwambia ni kubwa mno kwako.
Yes. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu.
Akala, akanywa. Siku 40 mchana na usiku. Horebu, mlima wa Mungu.
Akafika kunako pango, akalala ndani yake.
Akaa kwenye hilo pango.
Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini Eliya?
Likamjia. Unafanya nini hapa Elia?
Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga.
Akasemaje? Nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi. Wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga.
Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananitafuta roho yangu waiondoe.
Nimesalia mimi tu, wananitafuta wanimalize.
Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana.
Akasemaje?
Usimame mlimani mbele za Bwana.
Tazama Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu, ukaipasua milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule.
Upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja vunja miamba. Bwana hakuwamo. Ndiyo, ni majaribu.
Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto.
Hivi vitu vyote vinamkumba mtu mmoja, lakini huyo mtu hawezi kufa katika hayo yote.
Yes. Lakini Bwana hakuwemo katika moto ule.
Endelea.
Na baada ya ule moto, sauti ndogo ya utulivu
Sauti ndogo ya utulivu.
ikawa. Eliya aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango.
Akajifunika uso. Ndiyo.
Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya?
Unafanya nini hapa Eliya?
Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga.
Ndiyo.
Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananitafuta roho yangu waiondoe.
Ndiyo.
Bwana akamwambia, nenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ufike mtie mafuta Hazaeli.
Okay.
Yes.
Kumbukeni huyu jamaa, Mungu kwa nini hajamuua?
Yes.
Hebu sema kwa nini hajamuua?
Kwa nini hajamuua?
Halo?
Amen.
Halo tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mliolala, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mliolala, haleluya.
Amen.
Nataka nikueleze kwa nini hajafa Eliya.
Yes.
Eliya hajafa kwa sababu ana mambo ambayo hatakiwi afe.
Amen.
Soma.
Yes. Bwana akamwambia,
Mungu akamwambia,
enenda urudi njia ya jangwa la Dameski,
rudi njia ya jangwa la Dameski.
ufike umtie mafuta Hazaeli
Kwa kwanza alikuwa Hazaeli atiwe mafuta awe mfalme wa Shamu.
awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi umtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati mwana wa Abeli Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako.
Na Yehu mwana wa Nimshi umtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati mtie mafuta awe nabii mahali pako.
Na itakuwa
Na itakuwa
upanga wa Hazaeli,
akiokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua.
Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu,
Atakayeokoka kwenye upanga wa Yehu, Elisha atammaliza.
Elisha atamuua. Pamoja na hayo, nimejisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali.
Acha hapo.
Yes.
Mmeelewa sababu ya Eliya kutokufa?
Amen.
Alikuwa awaendee watu. Sasa unataka kufa
Yes.
na vitoto vyako ni vidogo, unataka nani alee?
Amen. Hapo sifi kabla ya wakati wangu.
Sema sifi kabla ya wakati wangu. Ngoja nikufundishe kitu.
Yes.
Ukili una nguvu kuliko unavyofikiria.
Amina. Yes.
Na cha pili, mwenye vitu ambavyo kama mtu alitakiwa alee mtoto mpaka awe mfalme.
Amen. Yes.
Kuna mama mmoja aliwahi kwenda kujirusha kwenye daraja kwa sababu maisha yamekuwa magumu, hali imekuwa ni mbaya, haelewi cha kufanya, akaenda ajirushe kwenye daraja afe,
Amen. Yes. Amen. Yes.
kwa sababu ameona hamna njia.
Amen.
Lakini huyu mama hivi ninavyoongea na wewe ni mtumishi mkubwa sana, lakini aliwahi kutindikiwa na mambo akaenda ajirushe kwenye daraja afe.
Yes. Yes.
Lakini sasa ni mtumishi, niwahi kusoma kitabu chake.
Amen.
Kwa nini ni mtumishi? Alitaka kujiua, imeshindikana.
Amina. Yes.
Ndio maana kwa siku moja nililetewa mtu mmoja, alitolewa kwale kwa Mwanga, niliitwa.
Amen. Yes.
Dada mmoja hivi, sijui tuko hapa, sijui ni Mtambani, akanywa sumu.
Amen. Amen.
Anakunywa sumu ili afe.
Yes.
Sababu ameibiwa hela na Tigo na watu wahuni kwenye Tigo. Akaambia rusha kwenye namba hii.
Yes.
Kumbe ana appointment ya mtu kumsha sijui fedha, akarusha.
Amen.
Kumbe imeenda na wahuni. Alivyogundua eti akanywa sumu. Ila hajafa. Kwa nini?
Yes.
Kuna matukio unaweza ukayafanya hautakufa kwa sababu wewe una mambo.
Amen.
Ila tu wewe sometimes unajiona kama haiwezekani.
Hapo.
Lakini mimi nakwambia ukweli.
Yes.
Kuna mambo mengi watu wanayopitia kama ni ya kuoa kushawaua, lakini hawafi kwa sababu kuna mambo wanatakiwa wayaache.
Amina. Amina.
Nikuulize swali.
Yes.
Wewe umelisisha nini hata ukitaka kuondoka?
Hapo, hapo.
Hautaondoka mpaka hivyo vitu ndani yako vitokee.
Yes. Amina. Yes. Makofi yako ni kidogo sana hayo.
Na hata hivyo Hujaja tu leo kunisikiliza bure.
Yes.
Kila unayenisikia haya maneno, una jambo.
Amen. Yes. Lipo.
Haijalishi unalijua au hulijui.
Amen.
Kuna jambo. Mungu haokoi mtu kwa hovyo. Mungu ni mfanyabiashara.
Yes. Amen.
Nikueleze ukweli. Anapiga vitu kwa target.
Mm.
Niulize kwa nini?
Yes.
Sauli alikuwa muuaji.
Amen.
Alikuwa anaelekea Dameski kuwaua Wakristo.
Mm. Amen.
Akiwa njiani, Mungu alivyocheki akajua hiki ni chuma kinanifaa hiki.
Yes. Yes.
Akampiga na radi ya moto.
Amen.
Akaanguka chini.
Mm.
Akiwa amezima macho, Mungu akamuelekeza mambo anayotakiwa ayafanye.
Yes. Amen.
Baadaye akamwambia sikufungui, nenda mjini utamkuta Anania akusaidie.
Mm. Yes. Amen.
Alipofika mjini, wanafunzi walivyomuona Paulo, wengine wakakimbia.
Mm. Yes. Amen.
Kwa nini wanakimbia? Kwa sababu jamaa alikuwa muuaji wa Wakristo.
Mm. Yes. Amen.
Akasema msinikimbie jamani, mwenzenu msinikimbie. Anania analetwa kwa Anania.
Yes.
Anania kweli haoni huyu?
Eh.
Kwa sababu sio kwamba ni muuaji.
Yes.
Anakaa na yeye kwa machale. Anasema Bwana Yesu.
Mm.
Lakini huko anakaa kwa machale sababu Paulo ni gaidi. Sema Bwana Yesu.
Yes.
Bwana Yesu. Huyu anaona haoni kweli. Kwa sababu kwamba alikuwa amefumba hivi, anaona.
Yes.
Si umeona viziwi eh? Amehangaika kama anaona kumbe haoni.
Mm.
Sema Bwana Yesu.
Yes.
Unajua kweli haoni. Sema Bwana Yesu.
Yes. Yes.
Akamuongoza sala ya toba, akamuombea. Alivyoweka mikono, alivyoondoa, akaanza kuona.
Amen. Mm. Yes.
Alivyoona ule ukaksi wote ukaisha.
Mm. Yes.
Ule utemi ukaisha.
Amen.
Ulipoisha akaanza kubeba kazi ya kuhubiri Injili.
Yes. Amen.
Sasa utaona huyu jamaa kwa ukatili huo asingefaa tena, lakini Mungu anafanya vitu kwa target.
Mm. Yes. Amen. Yes. Makofi na vigelegele yako wapi sasa?
Narudia tena.
Amen.
Unajua mimi hapa nimesikia wito wa kumtumikia Mungu.
Mm. Yes.
Nikanunua hiyo speaker, hizo speaker nilikuwa nimezinunua nimeweka nyumbani na ile mixer.
Yes. Amen. Yes.
Cha ajabu niwashuhudia.
Amen.
Unajua ni maajabu sana. Hata leo mpaka leo dining kwetu, dining room hamna meza.
Yes. Amen.
Lakini hiyo fedha na mke wangu tumekubaliana tutengeneze sofa, tununue meza nzuri ya dining.
Amen.
Tulikuwa na milioni 6 ni milioni 3.
Mm. Yes.
Sasa nimeenda mjini, mdogo wangu alikuwa anaoa mjini.
Mm. Amen.
Nimeenda, tulikuwa tumeenda kumlipa mahali.
Yes.
Wakati narudi nimefika Kariakoo kwa sababu ilikuwa mbele ya Mbagala.
Amen. Mm. Yes.
Nasikia nunua vyombo hizo hela. Sio kwenye akaunti.
Yes.
Alafu mimi nitamwambiaje mke wangu?
Yes.
Najiuliza maswali.
Amen.
Nunua vyombo vya injili navyo nyumbani.
Mm. Mm.
Kweli. Na huo msukumo huwezi kukuzuia.
Yes. Yes.
Wale walioshikwa na msukumo wa utoaji ambao huwezi kuzuia ndio hivyo hivyo sasa.
Amen.
Nikashangaa tu nimeenda kwenye ATM nikatoa zile fedha.
Yes.
Nikamwambia Pastor Shuma nipitishe hapa. Nikachagua hizo speaker, nikanunua mic, vitu vyote full nikavinunua.
Yes. Amen.
Mke wangu ashangaa tu no inakuja nyumbani.
Mm.
Inapaki.
Amen.
Nini baba? Nikamwambia speaker.
Yes. Na mixer.
Na hatujaagana.
Yes.
Mke mwingine ngoa ndio inavunjika siku hiyo hiyo.
Yes.
Hatujaagana.
Amen.
Kwa hiyo akasema nasikia hicho kitu ndani.
Yes.
Sema akasema kama nilivyo sawa.
Amen.
Kwa taarifa yako, sio kama Mungu hayuko.
Mm. Yes.
Mpaka leo sijaweka ile meza ya dining.
Amen.
Hainitishi, lakini nasikia vizuri.
Yes.
Sasa hivyo vyombo baadaye nimeviweka ndani.
Mm. Yes. Mm.
Nikasema hapana.
Yes.
Mimi nihubiri injili nianze kupata changamoto.
Amen.
Nikapanga mipango ya kwenda kuishi Morogoro bila kumweleza mke wangu.
Yes.
Nikasema nataka nikiishi Morogoro kwa sababu nataka kuwa na hela nyingi.
Mm.
Nikapiga hesabu zangu ninavyoweza kuweza kwenda kuchukua mashamba makubwa na nini, nifanye kilimo kikubwa.
Yes. Mm.
Nilikuwa na tajiri mmoja alikuwa hapo Chekeleni, alikuwa mfugaji.
Yes. Yes.
Akaambia Shedrack, mimi naacha ufugaji. Alikuwa na kuku zaidi ya 3000 wa mayai.
Amen.
Akamwambia mimi naacha, mimi nataka niende Morogoro.
Mm. Mm.
Akanishawishi, nikaona mimi nataka kupata hela.
Yes.
Vyombo akasema potelea mbali.
Yes.
Sikwenda.
Amen.
Kwa nini wewe usingekuwepo hapa?
Amina.
Sasa ukasema nimeamua. Hujaamua wewe.
Yes.
Kitu kilicho designiwa huwezi kukiruka. Na kitu ulichojifunza ndio maana ukijaribu kukimbia wito utakiona cha moto.
Amina. Amen. Yes.
Muulize Yona, atakupa habari zake.
Amen. Mm.
Anaambiwa nenda Tarshishi, tenda Ninawi.
Amen. Mm.
Ninawi chombo kinasukwa, hali ni mbaya.
Yes.
Baadaye wanatafuta ni nani sababu ya hichi.
Amina.
Wanasema tupige kula hapa.
Mm.
Kula inamwangukia Yona. Anambia Yona vipi? Anasema bwana mimi
Yes.
bwana mkitaka mkae salama hapa, nyie nitumbukizeni tu kwenye maji.
Yes. Amen. Yes.
Nitoseni mimi mtoni, mtakuwa salama hapa.
Yes.
Wakamkamata wakatia mtoni.
Kwenye maji.
Mtoni hatakiwi afe.
Yes.
Mtoni samaki amejitega.
Mm.
Huyo Ndani ya tumbo.
Yes.
Mungu ni wa hesabu za mbali.
Amen.
Unatumbukizwaje na umezwa na samaki?
Amen.
Samaki alikuwa ametegeshwa, akakaa siku tatu kwenye tumbo la nyangumi.
Yes. Yes.
Siku ya tatu samaki mdogo mdogo pembezoni mwa nyangumi akaagi mfuko karibu na ufukweni, akaenda akamtema ufukweni, halafu akajafa.
Yes. Amen. Amen.
Akajafa ujue. Kwa nini? Ana mambo lazima ayakamilishe, hawezi kufa.
Yes. Amina. Yes.
Hebu sema sifi kabla ya wakati wangu. Hata kama saa hizi una maisha yamekuzongazonga, inawezekana umezongwa na mambo, ni kama Yona kwenye tumbo la samaki, ni giza totolo, hauoni kibatari, hauoni taa.
Yes. Amen.
Acha mchezo kwenye tumbo la mkitu, acha mchezo. Chumba chenyewe tu kikiwa kiko sidi, kaulize mahabusu.
Yes.
Chumba kikiwa sealed, hakina dirisha, unasikia kwenye tumbo sasa la samaki sasa.
Amen.
Ila pamoja na hicho lilo tumbo la samaki, hufi.
Yes.
Kwa nini? Kuna mambo mpaka uyakamilishe.
Amina. Yes.
Hebu sema ni wakati wa ndoto kutimia.
Ni wakati wa ndoto kutimia.
Sema ndoto zangu ni wakati wa kutimia.
Ndoto zangu ni wakati wa...
Kwa hiyo haya maneno unayoyasikia, si tu unasikia maneno, ila Mungu anakuandaa.
Yes. Amen. Yes.
Anakuambia sawa kuna changamoto, sawa kuna machozi, sawa kuna kudhulumiwa, sawa kuna kuachwa, sawa umefanya biashara umefilisika, sawa, lakini sio mwisho.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amina. Yes. Amina.
Una safari, kuna mambo lazima yatokee.
Yes. Yes. Amina. Yes. Hey.
Hello?
Amen.
Sawa unalia, sawa hauna chakula, sawa umefukuzwa kodi, sawa, lakini hiyo haimaanishi ni mwisho wa ndoto.
Amina. Yes. Amen. Yes.
Yusufu kwenye kisima, kisima kwa Potifa, kwa Potifa, jela, jela, waziri mkuu.
Amen. Yes. Amina.
Hivi naelewa umetoka
Tunaelewa.
mko hapa hapa.
Tupo.
Kwa mfano wewe ungekuwa na ndoto za Yusufu, unaona nyota 12, 11 zinakuinamia, unaona miganda inakuinamia, na unapewa fasiri kabisa kwamba nyota 11 ni ndugu zako 11, yule mwezi na lile jua, maana yake ni baba yako na mama yako, maana yake kuna siku wote watakusujudia.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. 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 Amina. Yes. Yes. Amina. Yes.
Halafu umepewa hiyo prophecy,
Amen.
umepewa huo unabii, halafu ukimaliza unakamatwa kisimani.
Yes. Kwenye yes.
Unasemaje? Yule nabii muongo.
Kabisa.
Unatoka kisimani unauzwa kwa Waishmaeli.
Yes.
Ukikumbuka yule nabii, ule unabii wake ni wa uongo. Kwa Waishmaeli unauzwa kuwa mfanyakazi wa ndani, house boy.
Yes.
Utasema hakuna cha unabii hapa.
Kabisa.
Na yule jamaa alikuwa anaamini ndoto zake lazima zitokee.
Yes.
Kwa sababu gani?
Yes.
Ndio maana alivyotakwa na mke wa Potifa alimkatalia.
Yes.
Akasema siwezi kumtenda bwana wangu dhambi.
Amen.
Ameshika moyo wa uaminifu kudumu mpaka ndoto zitimie.
Amen.
Kule kule jela itabidi Mungu afanye mpango.
Yes. Amen.
Atatokaje jela? Maana amefungwa na mtu mkubwa.
Hapo.
Umewekwa wabusea sasa.
Yes. Amen.
Utatokaje? Huyu jamaa kumtoa humu kulingana na aliyemfunga kumtoa humu, hii ni issue.
Yes.
Sasa nitacheza biko. Mungu akawaotesha vijana wawili ndoto wakiwa jela, muokaji na mnyweshaji.
Yes. Amen.
Wakaota ndoto, asubuhi wamefadhaika, si ndoto gani ile? Nisema vipi, kuna umeota ndoto? Hebu nihadisie. Muokaji kaelezea ndoto, akapewa tafsiri yake.
Yes.
Mnyweshaji kaeleza ndoto, kaeleza tafsiri yake.
Yes.
Alianza mnyweshaji, akaambiwa hii ndoto yako, hebu sema ndoto itatimia tu.
Itatimia.
Sema itatimia tu.
Itatimia tu.
Huyu anayepewa hiyo prophecy yuko jela, anaambiwa hii ndoto uliyoiota hii kuona kwamba mzabibu umechipua, umetoa matawi, umetoa vishada vya zabibu, unachuma, unaminya juisi kwenye glasi na unampelekea mfalme.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Hii mti uliouona umetoa matawi matatu, hizi ni siku tatu.
Yes.
Baada ya siku tatu utatoka jela.
Amina.
Yaani ambayo haiaminiki. Baada ya siku tatu utatoka jela, na ukitoka jela utarudishwa kazini kwako.
Yes. Yes.
Utaendelea kumpa mfalme juisi kama kawaida. Akapiga makofi. Kama ndoto Bwana, nitamshukuru Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Ingawa mazingira yanayoelezwa hayaonyeshi kutoka.
Amina.
Muokaji akasema, oh, na mimi nimeota. Hebu tueleze ndoto yako. Mimi nimeota nyungo tatu.
Yes.
Nyungo tatu zina mikate kwenye huo ungo. Nikaota nimebeba kichwani huo ungo, wakati naenda nikaona kunguru akaja akachukua mkate mmoja akaondoka nao. Akasema usipate shida, ndoto yako ni hii, maana lazima itimie.
Yes.
Nyungo tatu ni siku tatu. Ule mkate uliochukua kwenye kichwa chako ni shingo, itaondolewa. Kwa siku ya tatu utakatwa shingo. Akasema kwa nini sasa? Ndio hivyo hivyo ndo fasili, sababu muota ndoto itatimia.
Yes. Amina.
Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, jamaa akarudishwa kazini.
Yes. Yes.
Haya, Rashidi njoo, Juma njoo, sijui nani njoo, Peter njoo.
Yes.
Kuanzia leo uko huru. Anarudi. Mfalme anasema anakuita kazini tena. Akarudi kwa mfalme.
Yes. Amen.
Akamwambia, Bwana usirudie ukorofi wako. Sasa wewe utaendelea na kazi yako ile ile kunipa juisi. Akarudi. Anaitwa mwingine sijui anaitwa nani huko, anatoka nje anasema njoo. Wewe ukorofi wako sikuachi hai. Sasa nisikilize.
Yes.
Nisikilize sasa.
Yes.
Kitakachokuua wewe ni ndoto ulizo nazo.
Amen.
Kitakachokufanya uwe hai ni ndoto ulizo nazo.
Yes. Amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yes.
Kwa sababu ndoto na maono ni lugha ya kiroho.
Amen. Yes.
Sasa yule jamaa ametoka kwa mfalme, lakini mwenye ndoto kubwa yuko jela bado. Sasa atafanyeje? Mungu atafanyeje? Akacheza biko ya pili.
Yes.
Akasema Yusufu lazima atoke. Kumtoa pale ni issue. Akampiga mfalme ndoto, akaota ndoto, akaamka asubuhi imemfadhaisha.
Yes. Amen. Amen.
Mnyweshaji anampekea mzee juisi. Sina appetite.
Yes.
Kwa nini mzee wangu sina appetite ya kula? Kwa nini?
Yes.
Nimeota ndoto imenifedhehesha.
Yes.
Sijui nitapataje fasili yake.
Yes.
Anasema bwana, kule jela kuna jamaa aliyenipa ndoto, fasili ya ndoto, na hiyo fasili ni kweli.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Kwa hiyo mfalme, ukiweza muite, atakufasilia.
Amen. Yes. Yes.
Huo ni mpango Mungu anautengeneza ili jamaa atoke jela aende kwenye ile destiny yake.
Amina. Yes.
Akasema ni kweli, kamuite.
Yes.
Anatokea, anaitwa Yusufu. Yusufu, njoo mbele ya mfalme.
Yes. Yes.
Akamwambia, bwana, nimeota ndoto, naomba unipe fasili.
Yes.
Mfalme aeleze ndoto yake.
Yes.
Akasema mimi nimeota ng'ombe 7 wanene, halafu nikaota ng'ombe 7 waliokonda.
Yes. Yes. Yes.
Lakini wale ng'ombe 7 waliokonda wakaenda kuwala wale ng'ombe 7 wanene na hawajabadilika, hawajavimba matumbo kwamba wamenipa, wako vile vile.
Amen. Amen. Yes.
Akasema na hiyo ndoto imekuja mara mbili.
Yes.
Nimeota masuke 7 manene na masuke 7 membamba.
Yes.
Sasa sielewi fasili yake. Yesu akamwambia Mungu atampa mfalme fasili ya ndoto.
Yes.
Akamwambia wale ng'ombe 7 ni miaka 7.
Yes. Amina.
Na hii miaka 7 inaashiria shibe.
Yes.
Na wale ng'ombe 7 waliokonda ni miaka 7 inaashiria njaa.
Yes.
Kwa hiyo mimi nampa shauri kiongozi rais, kwenye hii miaka 7 ya shibe, maana ndio iliyotangulia kuiona, tafuta watu wenye hekima, wenye maarifa, wenye ujuzi, ili hao wakusanye chakula kwenye hiyo miaka 7, ili ikija miaka 7 ya njaa isitusumbue.
Yes. Amen. Yes. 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 Amen. Amina.
Alafu mfalme akasemaje? Sasa kama ni kutafuta mtu, nimpate wapi mwenye hekima kama wewe?
Yes. Hapo. Hapo.
Lengo lake arudi kwenye ile nafasi ya ukuu.
Yes.
Akasema kuanzia leo haurudi jela, vua mavazi hayo.
Yes.
Akavua zenye njano, sisi nitwaje zile, akavua karoti, akavua.
Karoti. Yes.
Alivyovua akapigwa mavazi mazuri, halafu akapita kwenye nchi, akakusanya chakula, akawa kiongozi mkuu.
Yes. Yes.
Lakini ndoto yake ilikuwa inamuonyeshaje? Nyota 12 zinamuinamia, 11 na mwezi na jua, mama yake na baba yake na ndugu zake.
Amen.
Sasa ili itimie ndoto ifanyikeje?
Yes.
Akakusanya chakula chote.
Yes.
Ili itimie ndoto, Mungu akaipiga dunia kwa njaa.
Amen.
Mpaka kule kwa watu wa Mungu kule Israeli, Yerusalemu, njaa ikagonga mpaka mlangoni.
Yes. Amen.
Mzee Yakobo akasema jamani, tutakufa.
Yes.
Ni nchi gani yenye chakula? Akasema ni Misri.
Yes.
Wanangu, naombeni, shikeni fedha hizi mkanunue chakula mlete, sio tukafa. Yanashuka Misri, yale yaliyomuuza. Yaani sijui kama ungemfanyaje, yani wewe anatokea Eliabu, anatokea Naftali pale, anatokea na nini, alafu amekuuza, unafanyaje wewe?
Hapo, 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 hapo.
Wanatokea. Yusufu kawacheki, akajua hawa ni ndugu zangu, ila tulia.
Yes.
Akawapa chakula, wakaenda, wakarudi tena, akawafanyia zengwe.
Yes.
Baadaye ndugu zake wote wakaenda Misri, baba yake akaenda Misri, wote wanaitika abe kwa Yusufu.
Yes. Amen. Amina.
Kwa nini?
Yes.
Ndoto inatimia.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Aya. Yes.
Mpe Yesu tena makofi.
Amina. Yes.
Mungu atakutengenezea kamfumo, hata kama saizi uko kwenye jela, atakutengenezea kamfumo ambako wataitika naam.
Amen. Amina.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu anafanya vitu kwa hesabu. Ni mfanyabiashara mzuri, anafanya vitu kwa hesabu.
Yes. Amen. Amen.
Hizo hesabu mpaka jamaa anafika kwenye waziri mkuu, mpaka ile ndoto inatimia kuinamiwa ni almost miaka kama 30, lakini imetimia.
Yes. Yes. Amina. Hey. Yes.
Fanya namna hii. Sema inatimia.
Inatimia.
Sema inatimia.
Inatimia.
Sema inatimia.
Inatimia.
Ule ukuu unatokea. Huduma kubwa inatokea. Biashara kubwa inatokea. Uzao bora unatokea. Viongozi kwenye malango yangu wanatokea. Sema wanatokea.
Wanatokea.
Kuna wengine Mungu hajawapa nafasi ya kumiliki vitu, ila amewapa tu watoto ambao baada ya muda mfupi wataondoa aibu kwenye malango.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amina. Hey. Yes.
Huna kweli, umeuza viwanja, umeuza shamba, kamesoma.
Amen. Amen.
Kuna siku moja ataitia lami mpaka nyumbani, utalia machozi, ni mimi, ni mimi, ndio wewe.
Yes. Yes. Eh, eh, eh.
Kwa nini?
Amina. Yes.
Mungu amekupa vitu, lazima vitokee.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halafu Mungu alivyo pekee, kama amekupa tu uzao ili ukubariki, hata ukilala njaa hautakufa.
Yes. Amen. Yes.
Mpaka siku umekaa kwenye meza ya kuzungusha ya mabo ya 1,700,000, unaizungusha namna hii, chakula kinazunguka chenyewe.
Yes. Eh, eh.
Ulikuwa unalia sakafuni, unalia kwenye matope, sasa unazungusha meza ya mabo,
Yes. Yes. Aya. Amina.
unasema ni mimi.
Yes.
Ndio, ndio, usilie, yatatokea.
Eh. Yes. Amina.
Siku moja umekaa, watoto wamezunguka meza, amezunguka sijui nani pale, nani pale, mnakunywa, kuna juisi pale, unasema ni mimi niliyekuwa nasimangwa na chakula.
Yes. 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 Ni wewe.
Machozi ya furaha yanaanguka.
Ni wewe, ni wewe. Yes. Ah. Eh.
Siku ya harusi yangu nimeshindwa kula.
Yes. Amen.
Siku ya harusi yangu nimeshindwa kula sababu siamini.
Yes. Amen.
Nilikuwa nafanya kazi mpaka imefika wiki ya mwisho kwenda kwenye harusi. Nilikuwa nafanya kazi mpaka usiku, mpaka saa 7.
Yes. Yes.
Nilikuwa naweka tiles kwa mzee Mena.
Yes.
Akaniambia shida kiacha utakufa.
Yes.
Nikiingia kufanya kazi asubuhi na kula chakula saa 6 na kula saa 8 na kula saa 4 usiku.
Amen.
Ni kazi tu, natafuta fedha.
Yes.
Kwa hiyo nikawa nafanya kazi kama nakufa kesho. Ukiangalia mkanda wangu wa harusi ya rafiki yangu nimekonda mpaka kumeingia kama sema kuwekea maji rafiki yangu.
Yes. Eh. Eh.
Sasa ile saa ndio imefungwa.
Yes. Amen.
Nimekaa na mke wangu tunakula. Asiwezi kula. Nalia tu.
Amen. Yes.
Silii kwa sababu na uchungu. Nasema kweli, kweli imefika, kweli. Kweli imefika.
Amen.
Lakini hayo yote hayawezi kuzuia kile ambacho nimeumbiwa.
Amina. Yes. Amina.
Mimi nakwambia hivi, utatokea tu.
Yes.
It doesn't hali ikoje, ila mambo yatafanikiwa.
Amen. Yes. Toki. Amina. Hey. Yes.
Halo tena.
Amen.
Halo.
Amen.
Hebu gonga tena mwenzako, mwambie utafanikiwa.
Aya.
Mwambie utafanikiwa tu. Mwambie lazima ufike mahali unapotaka. Mablaza chukua 5 basi.
Yes.
Utafanikiwa tu mama yangu.
Yes.
Utafanikiwa.
Eh.
Mwambie utafanikiwa.
Eh.
Mwambie utafanikiwa. Mpe mkono mwenzako, mwambie ndoto zinaenda kutimia.
Yes. Ndoto zinaenda kutimia.
Mwambie haijalishi unalala chini, haijalishi ueleweki, zinaenda kutimia.
Yes. Yes. Amina. Hey. Yes.
Halo.
Amen.
Kuna watu sasa hamna heshima kwenye jamii.
Yes, kabisa.
Vikao vikiitwa unaambiwa Hebu kaangalia wale ng'ombe kule, kaangalia.
Mm. Mm.
Kaangalia wale ng'ombe kule, kaangalia wanaochinja ng'ombe kule.
Yes.
Kwa sababu majitu yenye fedha yamekaa kwenye kikao.
Yes. Amen. Mm.
Wewe unaambia bwana, hebu kaangalia wanaochinja ng'ombe wasije wakaiba nyama kule.
Yes.
Unaondolewa maana huna sei.
Mm. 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 Taongea nini?
Unaongea nini?
Mm.
Hebu bwana, hebu katuletee dumu la mafuta sokoni.
Yes.
Hafu ni mwanafamilia.
Eh. Eh.
Kwa nini unatumwa? Wewe huna kitu.
Yes.
Siku moja.
Mm.
Hebu sema siku moja.
Siku moja.
Hebu sema siku moja.
Siku moja.
Sema siku moja.
Siku moja.
Siku moja.
Siku moja.
Watasubiri, watasema hatukai, watasema hatunywi, mpaka huyo wa mwisho atokee ambaye ni Daudi.
Yes. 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 Aya, ya, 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 ya. Aya. Hey. Yes.
Jamaa limeingia kupaka watu mafuta, asema lete watoto wako wote.
Eh.
Unajua kuna vitu ambavyo kwenye familia vina thamani eh?
Yes. Amen.
Vinaonekana kama vikaragosi.
Mm.
Mzee kaleta wa kwanza, kaleta wa pili, kaleta watoto wake wote.
Yes. Yes. Yes.
Mzee Yese asema ni hawa hapa.
Mm. Amen.
Nabii kucheki. Sasa mbona sioni wa ku connect naye hapa kati ya hawa?
Mm. Yes.
Huna mwingine? Asema kuna kajamaa kanaenda kako huko kanachunga.
Mm. Mm.
Sasa nabii akasema sasa huo ubwabwa hautaliwa, hizo soda zitanywewa mpaka aje.
Amina. Aunyweki? Mm.
Ikabidi yule majamaa aliyokaa pale ambaye harakisheni kamleteni.
Yes. Eh, eh, eh.
Kwa nini anatakiwa aje hapa?
Yes.
Kanakuja kana mashona nguo.
Yes. Yes.
Kadogodoka, kaeni hapa.
Yes.
Jamaa kachesema huyu ndio mfalme mwenyewe.
Yes.
Ana mashona nguo lakini ndio mfalme mwenyewe.
Eh. Amina. Yes.
Nyie mmepiga suti, mmening'iniza na mbwa kachoka, hamna kitu hapo.
Mm. Mm. Aya.
Ila tu huyu jamaa mwenye mashona nguo ndiye mfalme.
Eh. Aya, ya, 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 ya.
Pia mafuta.
Hey, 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 hey. Yes.
Hautakufa.
Amina.
Hautakufa.
Amen.
Hautakufa.
Amen.
Mpaka yatokee.
Yes.
Mpaka yatokee.
Amina.
Kama sio wewe kuyadhihirisha mtoto wako atayadhihirisha.
Amen. Yes. Amina.
Atasema baba yangu, nimeolewa, niko Switzerland, tafuta visa na kutumia mwaliko, njoo ule bata ngalota siku 7 hapa.
Yes. Amen. Yes. Yes. Aya. Yes. Aya. Hey. Hey.
Hujawahi kupakia hata standard hata mwendo kasi treni.
Mm.
Unashangaa ndio unaenda airport.
Yes.
Mpaka unauliza, tunaingilia wapi hapa jamani? Maana mshamba kama shambani.
Eh. Mm.
Tunaingilia wapi hapa jamani? Kwa hiyo hapa utashangaa sana.
Amen.
Kuna siku unaweza kukaa mahali ambapo utasema ni mimi kweli au sio mimi?
Yes.
Kwa sababu kama hujafika wewe, ila inawezekana kuna mtoto aliyeandaliwa kukufikisha.
Amen. Yes. Amen. Mm.
Sasa kwa sababu ameandaliwa kukufikisha, hautakiwi ufe, utakiwa uyakili makuu, maana wewe unamfikisha hapa ili yeye akufikishe pale.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Haujaelewa eh?
Tumeelewa.
Nasema umfikishe hapa ili yeye tena akuchukue akufikishe usipoweza kufika.
Eh. Yes. Amina. Yes. Amina. Yes.
Ni sana wale ambao hatujasoma.
Mm.
Saa hizi ukiniambia nikasoma unanichanganya.
Kabisa.
Itabidi nitengeneze msomi.
Amen.
Tuko sawa eh?
Amen.
Ukiambia tukarudi shuleni tutasumbuana. Saa hizi akili hii kwanza ukiambia sijui chemistry unanichanganya.
Mm. Yes.
Sasa mimi nitatengeneza wa hizo chemistry, biology, physics nitatengeneza.
Amina. Yes. Yes.
Wewe kuna wakati ukiwa utengeneze hao. Kwa sababu unawezekana usifike mahali ila kuna mtu akafika.
Mm. Amen.
Ndio maana siku akasema kila familia ina Yusufu wa hiyo familia.
Yes. Amina. Yupo.
Anakuwepo tu.
Yes.
Anakuwepo tu.
Amen.
Ingawa kuzongwa ni kwingi, kusumbuliwa ni kwingi, lakini nataka nikupe hii akili moja tu.
Yes.
Kila ukiamka unasema nayaweza mambo yote katika yanitie nguvu.
Amen. Mm. Yes. Yes.
Mimi nina uwezo, kwangu hakuna kitakachoshindikana.
Mm. Yes.
Yote kwangu yanawezekana.
Amina.
Hayo ni maneno ya kiimani ambayo hayo siku moja utayasherehekea na kusema Bwana ametenda.
Yes. Amina. Amina. Yes.
Simama kwa miguu yako.
Amina. Eh.
Simama kwa miguu yako.
Eh. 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 Yes.
Simama kwa miguu yako.
Yes.
Halo. Haleluya. Sema ni wakati wa ndoto zangu kutimia. Sema ni wakati wa ndoto zangu kutimia. Nasoma andiko wakati tumesimama hapo, tumuombe Bwana dakika chache afu tuondoke. Kitabu cha Isaya 41. Isaya 41 nitasoma mstari ule wa 15. Sikiliza maandiko haya. Isaya 54, not 45, 54. Anasema hivi: ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi, nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu, na malango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana. Mpe Yesu makofi. Narudia huo mstari. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hautaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba mhunzi avutaye moto na makaa, atoe silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana wa majeshi. Mpe Bwana Yesu makofi.
Yes. Yes. Yes.
Anasema wewe uliyerushwa na tufani usiyetulizwa.
Yes.
Anasema atafanya malango yako ya almasi, lakini anasema mstari wa mwisho, kila silaha itakayofanyika ili ndoto zitimie haitafanikiwa.
Amen.
Hebu sema haitafanikiwa.
Haitafanikiwa.
Sema haitafanikiwa.
Haitafanikiwa.
Sio neno langu, ni neno la Bwana.
Yes.
Sema haitafanikiwa.
Haitafanikiwa.
Silaha yoyote ya kiroho ama ya kimwili itakayofanyika juu ya maisha yangu haitafanikiwa. Sema haitafanikiwa kwa namna yoyote ile. Ndoto zangu zinakwenda kutimia. Ule ukuu ndani yangu unaenda kutokea. Ule uzao ndani yangu unakwenda kutokea. Yale maisha ya kufurahisha yanakwenda kutokea. Yale maisha ya uzao bora yanakwenda kutokea. Magonjwa sio sehemu yangu, taabu sio sehemu yangu. Sitalia tena, sitaomboleza tena, sitainamishwa tena, sitahuzunishwa tena, maana mimi ninazo ndoto. Ninayo ndoto ya kufikia mambo makubwa. Ninayo ndoto. Sema nina ndoto ndani yangu
Nina ndoto ndani yangu
ya kufikia mambo makubwa.
Ya kufikia mambo makubwa.
Sema nina ndoto ndani yangu na yaweza yote. Yote kwangu mimi yanawezekana, maana imeandikwa, kila aliye ndani ya Kristo amekuwa kiumbe, amekuwa kiumbe, amekuwa kiumbe, kiumbe kipya. Hivyo ninayaamrisha yote yaanze kutokea, ndoto zangu zitimie. Haijalishi niko jela, haijalishi ni kwa Potifa, haijalishi ni shimoni. Sema leo ninatoka, sema natoka leo, sema natoka leo. Haijalishi niko shimoni, niko gerezani, niko msituni, sema natoka, sema natoka leo, naingia sehemu ya utukufu.
Natoka
Sema sehemu ya utukufu.
sehemu ya utukufu.
Sema haijalishi nimeuzwa, niko jela, ni mfanyakazi hapa, nimepita. Leo ni siku yangu ya kutoka hapo, siku yangu ya kuingia kwenye kumiliki na kutawala vitu vingi. Ile neema iliyokuwa juu ya Yusufu, ile neema iliyokuwa juu ya Yusufu Ije juu yangu, juu ya uzao wangu, katika jina la Yesu aliye hai.
Kwa Yesu aliye hai.
Sema leo natoka.
Leo natoka.
Sema natoka leo.
Natoka leo.
Mahali popote, haijalishi ni shimo refu kiasi gani, haijalishi ni giza kiasi gani, ni magonjwa kiasi gani, ni utasa kiasi gani, ni ukiwa kiasi gani, ni huzuni kiasi gani, sema natoka.
Natoka.
Sema katika jina la Yesu, ninaamrisha kilichonishikilia chochote, iwe ni mizimu ya ukoo, mizimu ya familia, iwe ni laana ya bibi, laana ya shangazi, hakitanizuia. Leo ninafyatuka kutoka msitu wa mateso, kutoka nyumba ya mateso, kutoka shimo la mauti, kutoka shimo la huzuni. Leo ninatoka. Sema natoka.
Natoka.
Sema natoka.
Natoka.
Sema natoka.
Natoka.
Kwenye afya, kwenye biashara, kwenye uzao, kwenye kazi.
Natoka. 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 Natoka.
Sema natoka.
Natoka. Yes.
Sema kwa damu ya Yesu, nakataa kukaa mahali pa huzuni. Mahali pa huzuni sio mahali pangu, mahali pa ukiwa sio mahali pangu. Nimepakwa mafuta ya kutenda makuu, ya kuwa na uzao bora, ya kuwa na kizazi bora, ya kuwa na ndoa bora, kuwa na familia bora. Leo ninaondoka, naingia kwenye nafasi, naingia kwenye nafasi, nafasi ya ndoto zangu, nafasi ya ndoto zangu. Sema nafasi ya ndoto zangu.
Nafasi ya ndoto zangu.
Sema leo ninaingia kwenye nafasi ya ndoto zangu.
Leo nimeingia kwenye nafasi ya ndoto zangu.
Kama ambavyo Yusufu alipita changamoto, yatosha sasa kwenye maisha yangu.
Kama ambavyo Yusufu alipita changamoto
Naingia sehemu ya utukufu, sehemu ya furaha, sehemu ya amani kwa damu ya Yesu. Haijalishi wamenitumbukiza kwenye shimo refu kiasi gani, wametumbukiza biashara yangu kwenye shimo refu kiasi gani, wametumbukiza hatima yangu kwenye shimo refu kiasi gani, leo ninatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
tumbukiza shimo refu kiasi gani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Anza maombi ya kutoka, anza maombi ya kutoka, anza kutangaza kuondoka kwenye ugonjwa, tangaza kuondoka kwenye huzuni, tangaza kuondoka kwenye talaka, tangaza kuondoka kwenye kilio, tangaza kuondoka. Anza kutangaza, anza kutangaza, kila mmoja anza kutangaza, anza kutangaza kuondoka kwenye huzuni, anza kutangaza. Ni wakati wa ndoto zako kutimia. Hii ni neno maalum kwa ajili ya maisha yako. Ni saa ya ndoto yako kutimia, ni saa ya vilema kutembea, ni saa ya vipofu kuona, ni saa ya walioonewa kuachwa huru, ni saa ya waliolia kunyamaza, ni saa ya waliochekwa kuwacheka maadui zao. Hii ni saa ya kuwacheka maadui, maana ni saa ya mkono wa Bwana ulio hodari. Hii ni saa ya mkono wa Bwana ulio hodari. Puliza maombi hapo ulipo, anza kuomba hapo ulipo, anza kutabiri, tabiri, tabiri, tabiri kuondoka kwenye msitu wa laana, kwenye msitu wa mateso, tabiri kuondoka kwenye nyumba ya ukiwa, tabiri kuondoka kwenye hali ya kuombaomba, kwenye hali ya kusaidiwa saidiwa. Wewe ni mtu wa kuwasaidia wengine, wewe sio mtu wa kupewa misaada, wewe ni mtu wa kutoa misaada. Anza kutabiri, tabiri, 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 anza kutabiri, tabiri, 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 anza kuomba, tabiri kuondoka hapo. Leo unatoka, maana vipofu wataona, viziwi watasikia, vipofu wataona, mabubu watasema, waliofungwa watafunguliwa, magonjwa sugu itakimbia, kansa itakimbia, inaanza kufungasha, pressure inaondoka, kansa inaondoka, HIV inaondoka, roho ya talaka inaondoka, roho ya magomvi inaondoka, roho ya huzuni inaondoka, laana zinaondoka, kilio kinaondoka, yanaanza kufungasha. Anza kutabiri, anza kutabiri, yanaanza kufungasha, ile talaka inaondoka, kile kilio kinaondoka, ule ukiwa unaondoka, ile huzuni inaondoka, hali ya kucheleweshwa inaondoka sasa, roho ya delay inaondoka sasa. Tabiri, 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 anza kutabiri. Pray, pray, pray. Omba, tabiri, tabiri, tabiri. Usiangalie mtu, usiangalie sura ya mtu, maana ya kwako ni ya kwako, ya jirani yako ni ya jirani yako. Kupiga kwako kutakusaidia wewe, kutabiri kwako kutakusaidia wewe. Usimwangalie rafiki, usimwangalie jirani, omba mbele za Bwana. Leo tabiri kuondoka, ndoto zinatimia leo. Walio wagonjwa leo wanaondoka, wanarukaruka.
Walio viziwi leo wanaondoka wanasikia. Walio mabubu leo wanaondoka wanaongea. Walioinamishwa leo wanaondoka wanatembea wenyewe. Waliofungwa leo wanaondoka wamefunguliwa. Walioibiwa vipawa wanaondoka vimerejeshwa. Waliotiwa kwenye nyumba ya ukiwa leo wanaachiwa, leo wanaachiwa. Wakati sauti inapenya kwenye ulimwengu wa kiroho, wakati sauti inakwenda, ninaona magereza yanavunjika, ninaona mashimo yanaachia, ninaona makaburi yanaachia, ninaona aliyewekwa shimoni, afya iliyo kwenye shimo leo inatoka. Wakati sauti inakwenda, wakati sauti inapenya kwenye mawimbi ya kiroho, kwenye frequency ya kiroho, ninaiona nguvu inapita, nguvu ya maajabu. Roho ya delay inakimbia, roho ya delay inakimbia. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Tabiri mahali ulipo, tabiri. Anza kutabiri, tabiri, tabiri mahali ulipo.
Katika jina la Yesu Kristo, leo ni siku yangu ya kuondoka kwenye huzuni yangu, kwenye mateso.
Tabiri. Tabiri, tabiri. Tabiri.
Mateso sio sehemu yangu, aibu sio sehemu yangu, fedheha sio sehemu yangu.
Tabiri.
Leo ni siku ya kuondoka kwenda kwenye ule ukuu ambao Bwana ameniandalia katika damu ya Yesu Kristo. Ninakwenda kwenye ukuu, ile huduma kuu inaenda kutokea sasa, ule utumishi uliotukuka unaenda kutokea sasa.
Hautabaki kwenye talaka. Roho ya talaka inakimbia. Roho ya kimaskini inakimbia.
Ninakwenda leo kwenye baraka zangu, ule biashara kubwa aliyoniandalia Bwana inaenda kutokea sasa katika damu ya Yesu Kristo.
Roho ya mashaka inakimbia. Roho ya ukiwa inakimbia. Roho ya magonjwa inakimbia.
Leo ni siku yangu ya kuondoka, naondoka kwenye aibu, naondoka kwenye magonjwa.
Pressure. Mifupa inanyoka.
Magonjwa sio sehemu yangu, taabu sio sehemu yangu, kilio sio sehemu yako katika damu ya Yesu Kristo.
Viungo vinatiwa nguvu. Reketa. Rabababa. Iko rababo.
Leo unakwenda kwenye hatima yako, ule ukuu unaenda kutokea, huduma nzuri inaenda kutokea sasa, ile biashara kubwa inaenda kutokea sasa katika damu ya Yesu Kristo.
Reketereba hania mayando. Rika paraba waria bayando. Ira mama. Rekoto rabababa. Ira mashoraba koria bayando.
Bwana hai, ile aibu sio sehemu yako, mateso sio sehemu yako, huzuni sio sehemu yako, kilio sehemu yako.
Rika tarababa. Rimo setereba korababa. Induri makoria bayando.
Leo unaondoka, leo unaondoka, unaondoka leo kwenye kila mashimo waliokutumbukiza, kwenye ile shimo waliokutumbukiza biashara yako, leo unaondoka, leo unaondoka kwenye shimo la mateso, kwenye shimo la aibu, unaondoka leo katika damu ya Yesu Kristo.
Reketo rababa. Ira mayondereba. Reketo rababa. Rima koraba yando. Kansa inaondoka. Pressure inaondoka. Kisukari inaondoka. HIV inaondoka. Magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, pressure inaondoka.
Kila mahali waliokushikilia, hiyo laana yao leo inaondoka, leo unaondoka kwenye shimo la laana, kwenye laana zao, kwenye aibu yao, leo unaondoka katika damu ya Yesu.
Reketo rababa. Reketerema mama. Kwa rama yokoraba yando. Kila kitu kinakaa sawa. Ndoto inatimia, ndoto inatimia, ndoto inatimia. Pray, pray, pray.
Yes.
Pray. Omba, omba. Omba, omba. Omba, omba. Omba mahali ulipo.
Aibu inakuachia, mateso yanakuachia, huzuni inakuachia, magonjwa yanakuachia, kila vifungo vinakuachia, aibu inakuachia, fedheha inakuachia leo katika damu ya Yesu Kristo.
Kataa talaka. Kataa magonjwa. Kataa. Kataa ukiwa. Kataa kucheleweshwa. Kataa talaka. Kataa magonjwa. Kataa ukiwa.
Unaleta hai, kila aibu iliyokutumia inakuondoa, inakuachia leo, kila laana zao zinakuachia leo, fedheha yao inakuachia leo, ule huzuni yao inakuachia leo, inakuachia leo.
Kataa laana. Kataa maagano. Kataa viapo. Kataa. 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 Kataa.
Leo unakwenda kwenye ule ukuu, leo unakwenda kwenye ule ukuu, kwenye ule biashara kubwa iliyotukuka.
Kataa.
Leo ni siku yako ya kuyaendea yale yote yaliyokuandaliwa na Bwana katika damu ya Yesu Kristo. Ile biashara kuu, ule utumishi mkuu katika damu ya Yesu Kristo, ile huduma kubwa, leo ni siku yako ya kuiendea leo katika damu ya Yesu.
Kataa, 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 kataa. Kataa, kataa. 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 Omba, omba, omba. Kataa, kataa. Unachokikataa leo kinakataliwa. Unachokipiga leo kinapigwa. Unachokiangusha leo kinaangushwa. Unachokisambaratisha leo kinasambaratishwa. Yakatae yote, kataa yote. Kataa, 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 kataa. Kataa, kataa, kataa. Kataa, kataa, kataa. Kataa, kataa. Anza kuomba, anza kuomba. Kataa yote, kataa yote, kataa yote, kataa yote, kataa yote, kataa yote. Ukiwa si sehemu yako, aibu sio sehemu yako, huzuni sio sehemu yako. Anza yakatae yote, yakatae yote leo. Kataa yote, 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 kataa yote.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Omba.
Kwa damu ya Yesu.
Omba.
Tunakataa kuharibikiwa.
Omba. Leo hii ni siku ya maajabu.
Tunakataa kuonewa, kuonewa kifedha, kuonewa kiuchumi, kuonewa kiafya.
Omba. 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 Omba.
Tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo.
Omba. Omba.
Tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo.
Omba.
Tunatabiri uchumi uliofanikiwa, uchumi uliofanikiwa, afya iliyobarikiwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Roho ya delay inakimbia. Talaka, magonjwa, kansa, pressure, kisukari, HIV, magonjwa ya moyo yanakimbia, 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 yanakimbia.
Utele, utele katika afya, utele katika afya kwa damu ya Yesu Kristo. Tunavunja kila kazi za adui kwa damu ya Yesu Kristo. Kuonewa sasa basi, kuonewa sasa basi, kuharibikiwa sasa basi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Get out, get out, get out, get out, get out, get out.
Kila nguvu za yule mwovu kwenye maisha yetu, kwenye uzao, kwa watoto, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho.
Mapepo yote yanakimbia, majini yote yanakimbia, yanakimbia, majini yote yanakuacha, yanakuacha, yanakuacha.
Tunaharibu kila mikakati ya kipepo, mikakati ya watu wa giza kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye uzima tuliopewa na Kristo.
Get out, get out, get out, get out.
Kwa dima kasala repo ya nama keseteraba raiko semea, katika damu ya Yesu Kristo.
Tabiri,
Leo Kuonewa kifedha, kuonewa kiuchumi, kuonewa kibiashara, kuonewa kwa watoto wetu, kuonewa kielimu.
Reketo rababa. Rekete raba. Yete rama. Jona kiti. Rima korababa.
Leo tunaharibu kila mikakati, kila mipango kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rekote rema yondo. Rema korababa. Rikote rama yondo. Rababa baba.
Moto wa Bwana unapita leo, moto wa Bwana unapita leo.
Rekete rema korababa. Shata koriabayando.
Tunatoka kwenye mashimo, tunatoka kwenye misitu waliofungia nyota zetu.
Rekota rama. Berama yondora. Hirama yakater.
Leo tunarudisha kila nyota yangu iliyofukiwa kwenye makaburi, kwenye mashimo.
Beriama yando. Rakate. Rema korababa. Irama yando rababa.
Leo tunatoka kwenye gereza la ukiwa, leo ninatoka kwenye gereza la uharibifu, leo natoka kwenye gereza la kuonewa, leo natoka, leo natoka, leo natoka.
Shandra koria baba. Rekoto rababa. Shandra koria baba. Rekota rababa. Irama yando rababa. Nyota yatokea rekete rema. Rakate rema mama. Shandra koria baba.
Sasa basi naenda kwenye ukoo kiafya, natoka kwenye magonjwa, natoka leo, natoka leo, natoka leo, natoka leo, ya.
Yete rema korababa. Irama yando reba. Reketo rababa mama. Shandra makora baba. Reketo rababa. Ya ya ya. Ya ya ya. Ya ya. Kansa inakimbia.
Leo natoka, leo natoka, leo natoka kwa damu Yesu, kwa damu Yesu.
Ya ya ya. Pressure inakimbia. Kansa inakimbia. HIV. Maisha gojora.
Ayaya yekaraba leo la pasaka kesepeyanda ramanakaye repo shakara reko mayanda keseketa.
Magonjwa ya moyo. Get out. Ya ya ya. Come out. Ira makora baba.
Nguvu ya Bwana iko upande wangu, nguvu ya Bwana iko upande wetu.
Rekete rema sora bakora baba yando. Reke roba sete.
Leo natoka kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana.
Shana na makora baba. Leo naondoka kwenye mashimo.
Bwana wa majeshi, magonjwa yanaachia, umaskini unaondoka, ufukara lama rekayaba leo koseka, leo ni bakaya reseteba olamanda osheketa.
Kwenye mashimo wanaondoka leo. Rekete rema yando. Afya iliyo shimoni, kibali kilicho shimoni, uzao ulio shimoni, nyota iliyo shimoni. Rekete rema kora baba.
Fedha zilizoibiwa zinarejeshwa, afya iliyoibiwa leo inarejeshwa, leo inarejeshwa, leo inarejeshwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Irama yando rebabo. Reketo rama ya kora baba. Zete reba kora. Rama mamo. Reketo rababa. Rakasendereba.
Nyota yangu iliyoshikiliwa pale makosa kwenye mapango leo inarudishwa, leo inarudishwa, leo inarudishwa.
Yeketo rababa. Shandaraba kora baba. Rekota rababo. Yena marababa. Shendereba kora baba. Pray, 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 pray.
Nyota yangu iliyofukiwa makaburini, iliyofukiwa kwenye milima, leo natoka, leo natoka.
Pray, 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 pray. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba.
Kila mahali walipozuia nisivunje, nisipite, hiyo mikuta, hizo kuta zinavunjika, hizo kuta zinavunjika, zinaanguka, zinaanguka, zinaanguka.
Yes. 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 Yes.
Uchumi wangu unaachiwa, afya yangu inaachiwa, nainuka tena, nainuka tena.
Yes. Rakate. Rabababa. Shanta korababa. Beria makoria bayando.
Huduma iliyofukiwa leo inainuka, leo inainuka, leo inainuka.
Yetereba. Rababa. Rebo rakate. Torababa.
Kipawa kilichozuiliwa leo narejesha kipawa changu, narejesha kipawa changu, kinarejea.
Iramayo kotereba. Shanta raba koria bayando. Rabababa. Mbingu zimetimuka. Mbingu zimetimuliwa.
Kuimba kwangu kunarejea, afya yangu inarejea, inarejea.
Anga limetifuliwa. Anga limetifuliwa. Anga limetifuliwa. Anga limetifuliwa.
Uchumi wangu unarejea, uliozuiliwa kwa muda mrefu leo unarejea, leo unarejea, leo unarejea kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Reketereba. Shata kora baba. Reketo rama kora baba. Anga limetifuka. Anga limetimuliwa. Anga limetimuliwa.
Hao walinzi waliowekwa ili nisitoke, leo wanafyekwa, leo wanafyekwa, leo wanaharibika, leo wanaharibiwa, wanaharibiwa kwa damu na moto.
Anga limetimuliwa. Anga limetimuliwa. Anga limetimuliwa. Anga limetimuliwa. Anga limetimuliwa. Malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana.
Upanga wa Bwana uko tayari, uko tayari kunisaidia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto, tunatoka, natoka kwa nguvu ya moto, kwa mishale ya mbinguni, kwa nyundo ya mbinguni.
Malaika wa uponyaji. Malaika wa uponyaji. Malaika wa uponyaji. Malaika wa kibali. Malaika wa afya. Malaika wa Bwana wanatawala, wamechukua nafasi. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Fire, fire, fire. Pressure fire. Cancer fire. Kisukari fire.
Huo ukuta uliozuia uzao wangu leo navunja, leo navunjika, leo navunjika, leo navunjika, leo navunjika.
Mifupa fire. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Fire, fire. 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 Fire.
Ukuta wa madeni leo naangushwa, leo naangushwa kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Leo navunja kwa nyundo ya mbinguni, napiga magereza, napiga malango ya kuzimu, malango ya giza leo yanavunjika, yanavunjika, yanavunjika kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Reketo. Rabababa. Iraba koria bayando. Nyota yako. Kibali kinatokea. Uzao unatokea. Hatima inatokea.
Hatima yangu inarejea, hatima yangu inarejea.
Ndoto zako zinatimia. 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 Zinatimia.
Arapase rebe yamaha reke sapaya remonda yaka reke sapaya ramonda kaede reke sapaya ramondi yabasa kesereboda romonde kasa romonde kata.
Zinatimia. Rekete reba baba. Iraba koria bayando. Shanda raba koraba bayando rebase. Ekete reba boria bayando. Rakato rababa. Irama korababa. Shende reba koraba yando.
Mimi sio wa chini, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu.
Reketo rababa. Ihiraba yando reba. Reketo rababa.
Kuanzia sasa na kwenda juu kifedha, na kwenda juu kielimu, na kwenda juu kiafya, na kwenda juu kimafanikio kwa damu Yesu.
Shata roba koraba yando. Yanatimia, yanatimia. Yanatimia, yanatimia. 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 Yes. Yes.
Mimi si wa chini, mimi ni wa juu.
Yes. Yes.
Natoka kwenye maskini, natoka kwenye madeni, natoka kwenye kuonewa, natoka kumilikiwa na mapepo, kumilikiwa na Chini.
Yes. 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 Get out. Get out. Get out. Get out.
Leo natoka, leo natoka kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Get out. Pressure, cancer, pressure, cancer, magonjwa ya moyo, mifupa, kwa damu ya Yesu, toka, toka, roho ya ibilisi, toka, roho ya kuchelewesha, toka.
Kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa kinarejea, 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 kinarejea kwa moto wa Roho, moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Weka mkono wako kuume juu, weka mkono wako kuume juu namna hii.
Rasiki pema Rayamande kisayaba rasiki yama
Reketo rabahori abayando ere patori maazato. Weka mkono wako kuume namna hii. Asiye na sababu yote asimame.
razipishi razapayeketebe razipi
Kama una sababu yoyote, kama una sababu yote basi kaa tu hapo ulipo. Kama una sababu yote simama. Weka mkono wako kuume namna hii. Sema katika jina la Yesu.
rashiki.
Sema katika jina la Yesu. Naamuru ndoto za maisha yangu zianze kutokea. Kila kinachokwamisha, iwe ni magonjwa, iwe ni ukiwa, iwe ni hofu, iwe ni vitisho na visambaratisha, iwe ni mizimu ya familia, mizimu ya ukoo, roho ya kunichelewesha, sema sambaratika, sambaratika mahali popote, ikiwa angani, ikiwa baharini, ikiwa kwenye nchi, chochote ambacho kinachelewesha ndoto zangu zisitimie, kiniachie, kiniachie saa hizi.
Mizimu nayo kunichelewesha, sambaratika, sambaratika mahali popote, ikiwa angani, ikiwa baharini, ikiwa kwenye nchi, chochote ambacho kinachelewesha ndoto zangu zisitimie, kiniachie, kiniachie saa hizi.
Anga la kwanza liitike, anga la pili liitike, anga la tatu liitike.
Anga la kwanza liitike, anga la pili liitike, anga la tatu liitike, chochote kinachochelewesha achia.
Chochote kinachochelewesha, sema achia. Sema kila kinachochelewesha
Kila kinachochelewesha
ndoto za maisha yangu zisitokee, ikiwa ni magonjwa, pressure, kansa, HIV, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya moyo, toka niachie.
ndoto za maisha yangu zisitokee, ikiwa ni magonjwa, pressure, kansa, HIV, magonjwa ya toka niachie.
Uziwi, upofu, talaka, toka haraka, niachie, niachie kwa jina la Yesu.
Uziwi, pofu, talaka, toka haraka, niachie, niachie kwa jina la Yesu.
Sema kila aliyefanya uganga
Kila aliyefanya uganga
kunipumbazisha
mbazisha
ili nisiendee maono yangu, ili nisiendee ndoto zangu.
ili siitie maono yangu, ili nisifikie ndoto zangu.
Nasikia mtu naongea hapa, moyo wake unapiga kwa kasi kwenye kifua chake.
Yes.
Naongea na wewe na mapigo ya moyo yanakwenda kwa kasi wakati naongea hicho. Mapigo ya moyo yanakwenda kwa kasi. Sema kwa damu ya Yesu, yoyote aliyefanya ulozi, aliyefanya uganga ili kunichelewesha kwenye ndoto zangu, ili kunichelewesha kwenye maono yangu, yoyote yule, akiwa baba, akiwa mama, akiwa shangazi, akiwa mjomba, akiwa bibi, yoyote aliyefanya uganga wowote kunichelewesha, sema sambaratika.
Kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyefanya ulozi, aliyefanya uganga ili kunichelewesha kwenye ndoto zangu, ili kunichelewesha kwenye maono yangu, yeyote yule, akiwa baba, akiwa mama, akiwa shangazi, akiwa mjomba, akiwa bibi, yeyote aliyefanya uganga wowote kunichelewesha, sambaratika.
Sema ninaongea na anga kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Naongea na anga kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Chochote kilichofanyika mahali pasiri ili kuchelewesha ndoto zangu, maono yangu, mipango yangu, sema na haribu, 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 sema na haribu.
Chochote kilichofanyika mahali pasiri ili kuchelewesha ndoto zangu, maono yangu, mipango yangu, na haribu, na haribu, na haribu, na haribu, na haribu, na haribu.
Weka mkono wako juu. Sema kila nilicholetewa kama zawadi kimekuja kuua hatima yangu.
Yes. Kila nilicholetewa kama zawadi kimekuja kuua hatima yangu.
Fedha nilizoletewa, fedha niliyoletewa imekuja kuua hatima.
Fedha niliyoletewa imekuja kuua hatima.
Fedha niliyopewa iliyokuwa na matamko ya kuua hatima yangu, kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaharibu hiyo laana, hayo matamko, hayo maagano yaliyokuja pamoja na fedha, sema haribika.
Fedha niliyopewa iliyokuwa na matamko ya kuua hatima yangu, kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naharibu hiyo laana, hayo matamko, hayo maagano yaliyokuja vunjika.
Sema kila nilichopewa zawadi, kila nilichopewa kwenye mikono hii, fanya fanya.
Kila nilichopewa kwenye mikono,
Sema kila nilichopewa kwenye mikono hii, kilichokuja kuwa hatima, ikiwa ni fedha, ikiwa ni zawadi yoyote, ikiwa ni nguo yoyote, zawadi yoyote, chochote ambacho nimepewa, aidha ninacho au siko nacho, lakini baada ya kukishika kimekuja kuua hatima ya uchumi, kimekuja kuua hatima ya ndoa, kimekuja kuua hatima ya uzao.
kila nilichopewa kwenye mikono hii, kilichokuja kuwa hatima, ikiwa ni fedha, ikiwa ni zawadi yoyote, ikiwa ni nguo yoyote, zawadi yoyote, chochote ambacho nimepewa, aidha ninacho au siko nacho, lakini baada ya kukishika kimekuja kuua hatima ya uchumi, kimekuja kuua hatima ya ndoa, kimekuja kuua hatima ya uzao, chochote ambacho niliwahi kupewa kama zawadi na yeyote yule, na yeyote yule ambacho kimebeba nguvu ya mateso, na kiharibu, na kiharibu, na kiharibu, na kiharibu, na kiharibu, na kiharibu.
Chochote ambacho niliwahi kupewa kama zawadi na yoyote yule, na yoyote yule ambacho kimebeba nguvu ya mateso na kiharibu. Sema na kiharibu, na kiharibu, na kiharibu, na kiharibu, na kiharibu. Iwe nguo na iharibu, iwe viatu na haribu, iwe fedha na haribu, chochote na haribu, na haribu.
Iwe nguo na iharibu, iwe viatu na haribu, iwe fedha na haribu, chochote na haribu, na haribu.
Kuna watu vitu mmepewa kwenye mikono. Fanya tu mikono namna hii. Au utaona kivumbi ambacho hujawahi kukiona. Fanya tu namna hii. Kila ulichopewa. Kila ulichopewa. Kila ulichopewa. Kila ulichopewa. Anza kusema kila nilichopewa kwenye mikono yangu. Kilichokuja kuua hatima.
Kilichokuja kuua hatima.
Kila kilichoingia.
Kila kilichoingia.
Kupitia mikono yangu.
Kupitia mikono yangu.
Kukamata nguvu ya uchumi.
Kukamata nguvu ya uchumi.
Kukamata nguvu ya fedha.
Kukamata nguvu ya fedha.
Kukamata nguvu ya mafanikio.
Kukamata nguvu ya Leo hii.
leo hii. Kwa jina la Yesu.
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 Pepo yoyote.
Pepo yoyote.
Aliyeshikilia mikono yangu. Anza kuachia. Anza kuondoka. Anza kuondoka. Pepo uliyeshikilia mikono ya mali, mikono ya uzao, mikono ya mali. Sema achia.
Achia.
Sema achia.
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 Sema fire.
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 Sema fire.
Fire.
Sema chochote.
Chochote nilichopewa kwenye mikono hii, kilichokuja na mkakati wa kuniibia nyota,
nilichopewa kwenye mikono hii, kilichokuja na mkakati, wa kuniibia nyota, wa kuniibia nyota, Sema chochote.
wa kuniibia nyota. Chochote nilichopewa kwenye hii mikono, kuiba nyota, fedha yoyote, zawadi yoyote, chochote kile, na kiharibu, na kiharibu, na kiharibu, na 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 kiharibu,
nilichopewa kwenye hii mikono, kuiba nyota, fedha yoyote, zawadi yoyote, chochote kile, sema na kiharibu, na kiharibu, na kiharibu, na kiharibu, na kiharibu, na kiharibu, kiharibikiwe mahali popote. Sema na kiharibu, sema na kiharibu, sema na kiharibu. Kila nilichopewa kwenye mikono hii, kimekuja na mkakati, wa kunifanya niwe maskini, kunifanya niwe duni, kunifanya niwe kiziwi, nisione mambo, Sema kiniachie, Kila mwenye mtoto apokelewe.
kwenye mikono hii, kimekuja na mkakati wa kunifanya niwe maskini, kunifanya niwe duni, kunifanya niwe kiziwi, nisione mambo. kiniachie.
Sema kiniachie, Sema kiniachie, Sema niachie, Sema niachie, Sema niachie, Achia mikono yangu, achia vidole vyangu, achia mikono yangu, achia mikono yangu, achia mikono yangu, achia mikono, achia mikono, achia mikono, achia mikono, achia mikono, achia.
kiniachie. kiniachie. niachie. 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 Achia mikono yangu. Achia vidole vyangu. Achia mikono Achia. Achia mikono yangu. Achia mikono. Achia mikono. Achia mikono. Achia mikono.
Msaidie huyo hapo. Sema achia mikono.
Achia mikono.
Sema achia mikono.
Achia mikono.
Mikono iliyokamatwa.
Mikono iliyokamatwa.
Nyota ya mikono. Sema iachie haraka.
Nyota ya mikono. Achia haraka.
Sema achia haraka.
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 Achia haraka.
Sema fire.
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 Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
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 Sema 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 fire.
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 Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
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 Fire. Fire. Fire. Fire. Fire.
Fire.
Fire. Fire. Fire.
Fire.
Fire. Fire.
Kila mahali.
Fire.
Moto.
Fire. Sema fire.
Kila mahali.
Sema fire.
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 Kila mahali.
Fire. Fire.
Moto.
Fire. Fire. Fire.
Fire.
Fire. Fire. Fire.
Fire.
Fire.
Everywhere.
Sema tuote fire.
Fire.
Sema kila kilichoshikiliwa kwenye maisha yangu.
Kila nilichoshikiliwa Kwenye maisha yangu.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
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 Bibi yoyote, shangazi yoyote, mama yoyote, mtakachotaja sema fire.
Bibi yoyote, shangazi yoyote, mama yoyote,
Kile nitakachotaja sema fire. Sema yoyote yule aliyenishikilia Iwe shangazi, iwe bibi, iwe mama, iwe babu, mizimu, Fire.
Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire. Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema kila aliyenikamata, aliyekamata nyota ya afya, nyota ya afya, sema achia haraka, achia nyota ya afya, achia nyota ya afya, yoyote yule aliyenichelewesha, sema niachie haraka, sema niachie haraka, Sema fire, Sema fire, Sema fire, Sema fire, Fire.
Kila aliyenikamata, aliyekamata nyota yangu, nyota ya afya, achia haraka, achia nyota ya afya, achia haraka, Achia haraka. Achia. Niachie haraka, Niachie haraka. Fire. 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 Fire.
Sema mizimu iliyoshikilia hatima,
Razibisha.
Sema niachie.
Niachie haraka.
Sema mizimu ilishikilia hatima.
Mizimu iliyoshika hatima.
Sema niachie.
Niachie.
Sema niachie.
Niachie.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Nawasha moto.
Nawasha moto.
Nawasha moto.
Nawasha moto.
Nawasha moto.
Nawasha moto.
Nawasha moto. Mahali popote niliposhikiliwa.
Nawasha moto. Mahali popote niliposhikiliwa.
Fire.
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 Sema kilichoshikiliwa kiachiwe leo.
Kilichoshikiliwa Kiachiwe leo.
Sema kiachiwe leo.
Kiachiwe leo.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kila kilichopitia kwenye damu, kinachoathiri maendeleo yangu, kilichopitia kwenye damu, kwenye damu, kwenye damu, kwenye damu, kwenye damu, kwenye damu, Leo natengua, damu ya agano, damu ya agano, damu yoyote, damu yoyote, kila DNA ya kishetani, fire, DNA ya kishetani, fire, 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 Sema fire, Sema fire, Sema fire, Kila DNA ya kishetani, fire, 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 Nalipua moto kwenye tanuru, nalipua moto kwenye anga, nalipua moto kwenye ardhi, naiamrisha ardhi ya mahali hapa ishike moto.
Kile kilichopitia kwenye damu, kinachoathiri maendeleo yangu, kilichopitia kwenye damu, kwenye damu, kwenye damu, kwenye damu, kwenye damu, kwenye damu. Leo natengua damu ya damu ya agano, damu yoyote, damu yoyote, ya kishetani, fire. DNA ya kishetani, fire, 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 fire. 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 Kila DNA ya kishetani, fire, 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 fire.
Ninaamuru ardhi ya mahali hapa ikamate moto. Ninaamuru sasa, nalitikisa gereza, natikisa msitu, natikisa poli, natikisa kibuyu, natikisa tunguli uliyewekwa kwenye tunguli, naitikisa tunguli.
Natikiswa. Natikiswa. Linatikiswa.
Ule utumwa wa asili nauona hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu.
Natikisa tunguli, natikisa mikoba, natikisa shimo, natikisa vibuyu kwa jina la Yesu.
Natikiswa. Inatikiswa. Kwa damu ya Yesu.
Sema fire, Fire, Sema fire,
Fire. Fire. Fire.
Natikisa gereza la mateso na utumwa.
Rababashikiribosi.
Ninaona rangi ya blue bahari,
Robosiki.
naiona rangi ya blue bahari, naisoma fasili yake, naiona maelezo ya mambo. Ninaongea na ulimwengu wa kiroho ulio design hayo. Watu wote sema fire.
Fire.
Sema tena fire.
Fire.
Sema tena fire.
Fire.
Nakamata mashujaa wa anga, mashujaa wa nchi, mashujaa wa bahari. Nakamata mashujaa wa kishetani wote. Nakamata frequency za kishetani zote. Nakamata minara yote ya kishetani. Nazima data zote za kishetani.
Zinazimwa.
Saa hizi ninauwasha moto. Nauwasha moto.
Moto.
Nauwasha moto.
Moto.
Nauwasha moto.
Moto.
Nauwasha moto.
Moto.
Nauwasha moto.
Moto.
Nauwasha moto.
Moto.
Nauwasha moto.
Moto.
Nauwasha moto.
Moto.
Nauwasha moto.
Moto.
Nauwasha moto.
Moto.
Nauwasha moto.
Moto.
Minara yote.
Moto.
Antena zote.
Moto.
Fire.
Moto.
Fire.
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 Nazima CCTV kamera za kichawi.
Zinazimwa.
Nazima minara yote kwenye anga.
Zimezimwa.
Nazima minara kwenye nchi.
Imezimwa.
Nazima minara kwenye bahari.
Inazimwa.
Nazima minara yote.
Inazimwa.
Nazima TV zote.
Zinazimwa.
Nazima antena zote.
Zinazimwa.
Nakata miunganiko yote.
Inakatika.
Miinuko ya asili yote nakata miunganiko.
Inakatika. Inakatika.
Nakata miunganiko.
Inakatika.
Nakata miunganiko.
Inakatika.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Inakatika.
Huyu hayupo, atakiwa arudi, lete hapa.
Razebeji.
Naona bahari blue bahari.
Robosiki.
Lakini nikikagua hii blue bahari, msimamishe hapa.
Rasi.
Ninaona mambo ambayo sio ya kweli.
Robo.
Sema njoo.
Njoo.
Mwachie mikono, atakiwa arudi huyu.
Robo.
Kuna mahali kuna utumwa unaendelea, yuko mahali.
Right.
Kuna kazi anazifanya. Naiangalia rangi ya bahari blue.
Rosh.
Nikiangalia hii rangi ni rangi ya kuenea.
Rabas.
Nikiangalia ni kazi za mambo mengi ambayo hataki kuzifanya, lakini naona vile anavyoenea maeneo mengi kutenda kazi ambazo si saizi yake kuzitenda. Yeye hayuko hapa, lakini nafsi haipo. Sema njoo. Njoo. Njoo.
Njoo.
Njoo.
Njoo.
Sema njoo.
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 Njoo haraka.
Njoo.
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 Njoo haraka.
Njoo.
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 Njoo haraka.
Njoo.
Njoo haraka.
Njoo. Njoo.
Njoo haraka.
Sema njoo.
Njoo.
Sema njoo.
Njoo.
Sema njoo.
Njoo.
Sema njoo.
Njoo.
Naongea na mihimili iliyokushikilia yote.
Raikisiki.
Ninaongea na ulimwengu wa kiroho. Naongea na mihimili iliyokukamata.
Naongea na kile kibuyu, naongea na ile kongo iliyovalishwa la kuenea kile eneo kwa ajili ya mambo yasiyo ya kweli.
Rosa
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, nakamata TV za kipepo, antena za kipepo, TV za kipepo, ashera zote, ashera zote Na nasikia jina Havelina limeandikwa mahali.
Zinakamatwa. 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 Sasa Njoo.
Sema Havelina njoo. Sema njoo.
Njoo.
Sema njoo.
Njoo.
Sema njoo.
Njoo.
Sema njoo.
Njoo.
Sema njoo.
Njoo.
Sema njoo.
Njoo.
Sema njoo.
Njoo.
Havelina njoo.
Njoo. Njoo.
Njoo. Njoo.
Njoo.
Njoo.
Njoo.
Naona limeandikwa mahali ambapo wakimtaka, nasikia wakimtaka Havelina wanamuita na anaenda kiroho, na akifika kuna matukio anayofanya. Ndio maana iona hii rangi ya bahari bluu, ana matukio anayofanya yasiyo ya kweli, lakini naona jina Havelina limeandikwa mahali, wakimhitaji wanamuita. Kuanzia sasa, sema liondoka jina lake.
Liondoke.
Sema linaondoka.
Linaondoka.
Pale jina la Havelina lilipoandikwa kwa neno ya uchawi, kwa neno ya mganga, walipoliandika kwa damu ya kondoo, kwa damu ya ng'ombe, kwa zafarani.
Linaondoka. Linaondoka. Linafutika. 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 Linaachiwa. Linaachiwa.
Njoo!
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 Njoo.
Sema njoo.
Njoo.
Sema njoo haraka.
Njoo haraka.
Sema napasua pasua kila tunguli, Napasua pasua kila chupa, Napasua pasua kila makaburi, kila palipomshika, pasuka pasuka pasuka, Sema pasuka, Sema pasuka, Sema pasuka, Sema pasuka, Havelina njoo.
Napasua pasua. Kila tunguli. Napasua pasua. Kila chupa. Napasua pasua. Kila makaburi. Kila palipomshika. Pasuka. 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 Havelina njoo.
Ninaagiza roho ya kitumwa iliyowekwa ndani yako wakati naongea saizi ifyatuke.
Robos.
Mlango iliyopitia na amuru itokee mlango huo huo. Ninaamuru pepo mlemavu, mlango uliopita na kufyatua kwa radi ya nguvu za Mungu utokee huo mlango na umwachie sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Karasipi.
Kila chata kwenye chanda cha kidole cha mguu ulichowekewa ninaifuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Inafutika.
Kwa damu ya Yesu.
Inafutika.
Damu ya Yesu.
Inafutika.
Damu ya Yesu.
Hiyo inafutika.
Damu ya Yesu.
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 Inafutika.
Sema fire.
Fire.
Na kuandika huru kuanzia leo. Naliondoa jina lako kwenye mafaili ya kishetani kila mahali walipokuandika ili kukuita, kukutumikisha bila ridhaa yako. Naliondoa jina la Havelina sasa. Nalifuta. Sema linafutika.
Nafutika.
Sema futika.
Futika.
Sema futika.
Futika.
Sema futika.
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 Ile rangi ya bahari blue.
Ile rangi Ya bahari blue.
Sema ile rangi ya bahari blue.
Ile rangi Ya bahari blue.
Sema inafutika.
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 Hiyo rangi.
Hiyo rangi.
Hiyo rangi.
Inafutika.
Ya bahari blue.
Inafutika.
Futika.
Futika.
Rangi.
Futika.
Rangi.
Futika.
Kwa jina la Yesu.
Rasikishime.
Sema imefutika.
Imefutika.
Sema imefutika.
Imefutika.
Sema yoyote aliyeko hapa, mwili wake upo, nafsi yake iko mahali pengine.
Yeyote aliyoko hapa, mwili wake upo, Nafsi yake iko mahali pengine.
Tunaamuru arejeshwe.
Tunaamuru arejeshwe.
Kila ambaye mwili wake uko hapa, uwezo wake unatumika na mwingine, unatumika pengine, unatumika na rafiki, unatumika na bibi, unatumika na shangazi, unatumika na mjomba.
Kila ambaye mwili wake uko hapa, uwezo wake unatumika na mwingine, unatumika pengine, unatumika na rafiki, unatumika na bibi, unatumika na shangazi, Unatumika na mjomba.
Sema kila aliyeko hapa, uwezo wake, kipawa chake kimeshikiliwa mbali.
Kila aliyeko hapa, uwezo wake, kipawa chake Kimeshikiliwa mbali.
Sema njoo.
Njoo.
Weka mikono juu, kuna kivumbi hapo sasa hivi. Sema njoo.
Njoo.
Sema kila aliyeko hapa, mwili wake upo, nyota iko mahali, kibali kiko mahali,
Kila aliyeko hapa, mwili wake upo, nyota iko mahali, kibali kiko mahali,
anayetumikishwa baharini,
anayetumikishwa baharini.
Sema njoo yule.
Njoo.
Huyo anayeangalia nje, huyo binti, sema njoo.
Njoo.
Sema njoo.
Njoo.
Sema njoo.
Njoo.
Kila aliyeko hapa, mwili wake uko hapa, anatumikishwa mahali pasiri.
Kila aliyeko hapa, mwili wake uko hapa, anatumikishwa Mahali pasiri.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Wake wa kipepo, kamata moto.
Wake wa kipepo, Kamata moto.
Waume wa kipepo, kamata moto.
Wanaume wa kipepo, Kamata moto.
Waume wa kipepo, kuanzia leo tunateketeza hati za ndoa za kishetani, ndoa ya kishetani leo inavunjika.
Waume wa kipepo, kuanzia leo nateketeza hati za ndoa za kishetani, ndoa ya kishetani Leo inavunjika.
Pete za kishetani, shanga za kishetani, maagano ya kishetani, hati ya ndoa, hati ya ndoa, hati ya ndoa ya kishetani, Sema fire.
Pete za kishetani, shanga za kishetani, maagano ya kishetani, hati ya ndoa, hati ya ndoa, hati ya ndoa ya kishetani. Fire.
Fire!
Fire!
Kila cheti cha ndoa, cheti cha ndoa, aliyeolewa na joka, aliyeoa nyoka, sema leo, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, fire, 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 roho ya nyoka, roho ya nyoka, sema fire,
Kila cheti cha ndoa, cheti cha ndoa, aliyeolewa na nyoka, aliyeoa nyoka, leo, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya roho ya nyoka, fire, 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 fire. Roho ya nyoka, roho ya nyoka, fire.
Sema kila aliyeolewa,
Kila aliyeolewa
na mume bandia,
na mume bandia, mume wa kiroho, fire, Fire.
mume wa kiroho, sema fire, sema fire. Nakamata frequency zote za kiroho, tunazima data zote na mitandao yote ya kishetani, tunazima CCTV kamera zote, tunazima vioo vyote na maji yote, tunazima mitandao yote ya kipepo. Wakati huu nauwasha moto, nauwasha moto, nauwasha moto, nauwasha moto, nauwasha moto, Sema fire, sema fire, Sema antena zote, mitandao yote, rada zote, za kishetani, na zizima, Sema zizime, sema zizime, Tunafunga, misaada yoyote, ya kichawi, toka angani, toka baharini, toka kwenye nchi, Sema yote, imezima, Tunawasha, mnara wa mbinguni, tunawasha, mnara wa malaika, mnara wa malaika, antena ya malaika, malaika wa vita, malaika wa kuharibu, wapinzani wote, sema fire, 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 Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire,
Moto. Fire, fire. Antena zote, mitandao yote, rada zote za kishetani zinazimwa sasa. Zinazimwa, zizime. Tunafunga misaada yote ya kichawi, tokea angani, tokea baharini, toka kwenye nchi. Yote imezimwa. Tunawasha mnara wa mbinguni, tunawasha mnara wa malaika, mnara wa malaika, antena ya malaika, malaika wa vita, malaika wa kuharibu, wapinzani wote. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire.
Niangalie mimi. Macho yangu mimi ni macho ya Bwana na sauti yangu ni sauti ya Bwana. Niangalie mimi. Naamrisha. Niangalie mimi. Naamrisha ndoa yoyote ya kiroho ulio nayo. Niangalie mimi, usiangalie pembeni. Naamrisha ndoa yoyote ya kiroho ulio nayo leo kuvunjika. Weka mkono wa kushoto juu. Yes. Navunja agano la ndoa ya kishetani, mkataba wa kishetani wa ndoa na viapo vyote na maagano. Sasa hivi kila pete iliyo katika kidole na mulu sasa ishike moto sasa hivi. Sema fire. Sema fire. Ninabatilisha ndoa ya kishetani na maagano ya kishetani sasa hivi. Ndoa ya kishetani na maagano ya kishetani ya ndoa ya kipepo na yabatilisha sasa hivi. Na kila ulicho nacho kinachompa ibilisi nguvu ya kukaa kwako leo nakivunja. Sema watu wote fire.
Fire.
Sema ndoa ya kiroho
Ndoa ya kiroho
inakufa sasa hivi.
inakufa Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Na kuvua pete zote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pete za ndoa ya kipepo wanaokutokea ndotoni wote, na kuvua hizi pete kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naondoa maisha yako chini ya kongwa la utumwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Antoine binti. Angel. Watu wote sema angel njoo. Angel njoo. Sema tena angel njoo.
Yoyote aliyekushikilia mahali popote, sema apigwe radi. Enjo njoo. Uchawi wote na maagano yote yanakufa leo. Ninaamuru pingili zote za mgongo zikaunge saa hizi. Yale aliyokuwa hawezi kuyafanya akayafanye saa hizi. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pingili zinaunga, zinaunga katika mgongo kwa jina la Yesu Kristo. Naondosha maumivu yote. Naamuru yatupwe kuzimu ya bahari ya Hindi na yasirudi tena kwenye mwili huu na kwenye mgongo huu. Pona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pona na uwe huru kwa damu ya mwana kondoo. Pona na uwekwe huru kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Pona na uwe huru kwa damu ya mwana kondoo. Kuanzia leo magonjwa yote yamekuachia. Kuanzia leo mifupa imeunga, pingili zimeunga, uti wa mgongo uko sawa, uko sawa, uko sawa, uko sawa, uko sawa, uko sawa kwa jina la Yesu. Pona na utembee, pona na uinuke, pona na uwe huru, pona saizi kwa jina la Yesu. Baba, asante, umeponywa udhaifu wako. Amen. Simama, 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 simama. Because kufanya nini? Tulia hivyo hivyo. Huwezi kufanya chochote. Tulia. Huwezi kufanya chochote. Kwa sababu maumivu ni makali. Eh? Kutembea, ukitembea ilikuwa unasikiaje? Unatembea ila kwa shida. Hebu tembea tu. Tembea. Tembea. Kwa damu ya Yesu Kristo. Tembea alafu usishike mgongo. Usishike mgongo. Tembea tu. Tembea tu alafu urudi hapo. Leo anapona. Amen.
Amen.
Anaponywa udhaifu wake.
Amen.
Anaponywa udhaifu wake.
Amen.
Sema anaponywa.
Anaponywa.
Sema ameponywa. Njoo hapa, njoo hapa mwanangu. Njoo, njoo, njoo. Njoo tu, njoo tu, njoo tu. Njoo tu, njoo tu, njoo tu. Njoo tu, njoo tu. Njoo tu, njoo tu. Njoo tu, njoo tu, njoo tu, njoo tu. Njoo. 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 Simama hapo ulipo. Angalia kwenye madhabahu. Geukia madhabahu. Geukia madhabahu. Geuka tu, geukia madhabahu. Nipe mkono. Kuanzia leo nahamisha uhai, nahamisha afya kutokea ndani yangu kuingia ndani yako kwa jina la Yesu. Nimehamisha. Nimehamisha mapepo yote, nimehamisha nguvu ya kupasua pasua nguvu za kuzimu. Nimehamisha nguvu. Msaidie. Nimehamisha nguvu ya kupasua mapepo. Muona anainama mwenyewe sasa. Majini yamekaa huko. Nimehamisha nguvu kutokea ndani yangu. Nimehamisha nguvu kutokea ndani yangu. Huyo ndo anaumwa na kiuno eti. Anazunguka. Majini majinga sana. Nimehamisha nguvu. Nahamisha nguvu ya miujiza. Nahamisha nguvu. Nahamisha nguvu kupitia mikono hii, nahamisha nguvu. Nahamisha nguvu. Hebu msaidie huyu. Anataka nguvu isije. Toa mikono. Kwanza kunipata shida na yeye. Tuna jamaa zetu wa mbinguni wako hapa.
Yes.
Mnawasahau. Malaika wa Bwana naamuru tia kamba mikono na miguu kwa jina la Yesu. Amen. Waachieni. Shughuli imeisha. Malaika wako hapa. Muona amefunga mikono, wamempiga na majini ndani, ndio yaliyolegeza pingili za mgongo. Yameachanishwa, amepigwa x-ray, akaambiwa mgongo umeachana, hawezi kutembea. Si muona hapa anaita fujo eh? Anainama lakini hawezi kuinama. Sasa mimi nimehamisha nguvu kutokea ndani yangu. Nahamisha nguvu kutokea ndani yangu. Inaingia ndani yako.
Amen.
Nguvu ya uhai. Nahamisha. Ndio. Hiyo. Hiyo. Nahamisha. Nahamisha kutokea ndani yangu kuja ndani yako. Saidia na huyo hapo. Nahamisha. Nahamisha nguvu ya uhai. Eh bwana. Nyie kuzimu. Najua mnanielewa. Hii ni saa ya kuondoka. Fungasheni na uchukue na hayo maumivu kwenye mgongo na hizo pingili ulizozifanya ziachie, zirejee sasa hivi.
Nahamisha power. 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 Nahamisha nguvu. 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 Haya, kuzimu. Kimbia. Shangazi ule shikilia nyonga. Kimbia. Nahamisha nguvu. Hiyo. Uhai. Kwenye mgongo uhai. Kwenye pingili uhai. Kila mahali uhai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimehamisha uhai leo kutokea ndani yangu kuja ndani yako, na umeponywa udhaifu wako kwa jina la Yesu. Amen. Nenda, nenda, tembea, tembea, nenda, nenda, nenda kwa haraka. Tembea. Tembea kwa haraka. Tembea. Ah, tugeukie huko. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo. Njoo. Huu ni usajili tu kwenye ufahamu. Naondoa usajili wote wa kichawi kwenye akili yako uliosajiliwa kama maumivu. Usajili umeondoka, uko mzima. Fanya mikono namna hii. Shusha chini. Shusha kuka. Shusha. Inama kwangu, moja kwangu. Inama. Huo ni usajili ushaondoka kwenye akili yako. Usajili ushaondolewa. Ushaondolewa. Inuka tena kwenye shusha chini. Sema niko huru. Sema niko huru. Sema niko huru.
Niko huru, nimeponywa udhaifu wote, nimeponywa.
Sema nimeponywa udhaifu wote. Nimeponywa. Amen.
Amen.
Hebu ni atuambie. Unasikiaje? Tuambie.
Maumivu yamekata.
Yamekata maumivu. Yamekata. Tembea kwa nguvu kwenye miguu.
Amen.
Tembea kwenye miguu. Aya, nyie mlioko huko. Aga muondoke. Hii ni saa kuondoka. Sio maelezo mengi. Fungasheni vitu vyenu muondoke. Haya, mara moja. Fungasha muondoke. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila mlichopanda kwenye kichwa, mkono wa kushoto, toka! Tulia. Nahamisha nguvu kutoka ndani yangu ivunje vunje hiyo kazi ya giza humo ndani. Nguvu ya Roho wa Mungu iliyo ndani yangu naihamisha. Naihamisha. Nikihesabu mara 7 ukamatwe na utupwe kuzimu bahari ya Hindi na usiinuke tena mpaka siku hukumu ya Bwana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kuzimu. Kwa heri. Usimrudie tena. Amen. Mwachie. Usimrudie tena kwa damu ya kondoo. Amen. Narudisha ufahamu wako na akili yako na maamuzi yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tangu sasa uko huru. Amen. Simama. Mwacheni. Simama. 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 Uko huru. Njoo. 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 Aende mahali, msipate shida. Hapa kuna ndugu zetu wa mbinguni wako tu hapa. Hawaoni. Wako tu hapa wamejihuzulisha. Kwa hiyo hakuna kinachoharibika hapa.